Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya muda tulionao. Leo tuko hewani, tunamshukuru Mungu. Na wale wako mtandaoni watasikiliza kutoka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niendelee mahali ambapo tulikomea jana. Kuna maandiko mawili nilikuwa sijayamalizia katika msingi, alafu nitaendelea kuweka tofali. Nafikiri huwa fundi wanalaza kazi pia, si ndio? Sasa nililaza jana maandiko mawili. Nataka niyamalizie maandiko mawili, alafu nitaendelea na maandiko mengine kama Bwana aishivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Ninaenda kusema na watu wako mfalme, kwa jina lako Yesu. Sema na watu hawa kama Bwana upendavyo, si kama nipendavyo. Roho Mtakatifu wa shahidi wa pekee, ninapokwenda kusema na watu hawa kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na hata kushukuru. Amen. Danieli 11 mstari wa 32. Danieli 11 mstari wa 32. Na asome mtu kwa nguvu nisikie. Danieli 11 mstari wa 32.
Amen. Danieli 11 na ule mstari wa 32 tasoma kama ilivyoandikwa: na hawa wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Yes. Yes. Amen. Barikiwe sana kwa kusoma. Biblia yangu ya Amplified ina maelezo mazito kidogo, na utashangaa sijajua walikuwa wanatafasiri, wakati mwingine walikuwa wanatafasiri namna gani. Kiingereza na Kiswahili unakuta kuna wakati zinachangana katika kina cha maelezo. Yangu inasema hivi, na niseme kwamba Mungu alipokuwa anasema na manabii, na ndivyo huduma za manabii zilivyo, wakati mwingine aliwachukua na kuwapeleka ndani ya muda ujao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaishi mwaka wa 2022, anawapeleka mwaka wa 2030. Anawaambia yaliyopo muda ule na wakati haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daniel aliona, ni nabii wa nyakati za mwisho, aliona mambo na matukio yatakayokuwapo nyakati za mwisho. Aliona mambo ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo yote. Kama ukichukua kitabu cha Ufunuo ukiweka ndani ya kitabu cha Daniel kinaingia moja kwa moja. Kwa maana aliona mambo maelfu maelfu ya miaka hayajatimia, na akawa anaona namna ambavyo ukengeufu utafanyika katika nyakati za mwisho, lakini pia akawa anaona vitu viwili, namna ambavyo watu wataiacha imani ya kweli, namna uharibifu utakapokuja kwenye agano takatifu la kimungu, lakini pia wakati huo alikuwa anawaona watu wanaomjua Mungu wao katika nyakati za mwisho. Haleluya. Vitu vingapi? Viwili. Anaona uhalifu wa agano takatifu la Mungu katika dunia, lakini pia alikuwa anaona namna ambavyo watu wanaomjua Mungu wao watakavyoishi katika zile nyakati za nini? Za mwisho. Mambo mangapi? Mawili. Na lazima yatimie kwa wakati huu ambao tunaishi, kwa sababu tunajua kwamba ndio wakati wenyewe. Sasa Biblia yangu inasema kwamba ule mstari wa 32, na kumbuke kwamba somo waliokuja leo tunazungumzia kutembea na Mungu katika siku hizi za nini? Za mwisho. Tulisoma Mathayo 28:20, tukasoma Marko 16:20, Luka 49, 24:49, lakini leo tutazungumzia kuanzia Danieli 11 hadi 32. Yangu inasema hivi: and such as violate the covenant, manake kama wengi watakavyo ihalifu lile agano, au wanasema agano takatifu, he shall pervert, atawatia unajisi, and seduce. Neno seduce katika lugha ya Kiswahili ni kutongoza. Atawatongoza au kuwavuta kwa maneno, anasema with flatteries. Nilipokuwa ninaangalia dictionary ya Kiswahili Kiingereza inasema flatteries ni Uislamu. Yaani hii yangu ukiangalia flatteries kwenye lugha ya dictionary inasema flatteries ni Uislamu. Lakini lugha nyingine ya kibibilia flatteries ina maana kwamba atatumia maneno ya kutongoza na kuvuta. Haleluya. Yaani ukitumia lugha seduce maana yake ni kutongoza. Sasa wanasema huyu mpinga Kristo na hii roho ya uasi katika nyakati za mwisho itawasababisha watu waanze kuhalifu agano takatifu. Haleluya. Anaposema kuhalifu agano takatifu, Au kuhalifu lile agano. Twajua agano la pekee lenye nguvu kuliko maagano yote ni agano la kanisa na Kristo Yesu. Haleluya. Lile agano la msalaba, agano la Kalvari. Sasa katika nyakati za mwisho atasababisha roho hii iwepo duniani ambayo itakuwa inaanza kuyakufuru au kuyahalifu maagano ya patakatifu. Haleluya. Atajaribu kuharibu ibada ya kanisa. Unisikilize vizuri sana. Yaani watu wanakuja kanisani lakini mfumo wa ibada kama wa kishetani shetani vile. Japo ni kanisa la Mungu. Kiangalia wanavyoabudu, wanavyoimba, wanavyocheza, wanavyoongea, mahubiri yanayohubiriwa mpaka unauliza hili ni kanisa ni pango la wanyang'anyi. Anasema kutakuwa na kule kulihalifu agano. Ataharibu maombi. Nilikuwa ninaangalia katika ulimwengu wa roho, usiniulize nilikuwa naangaliaje, nikagundua kwamba kanisa limefika mahali sasa maombi ya kanisa yamejaa hofu sana juu ya ufalme wa giza. Watu wanapokuwa wanaomba ni kana kwamba shetani ni mkubwa sana mpaka washughulike naye kila siku. Oh Jesus, haujanielewa. Haujanielewa. Haleluya. Nirudie. Haleluya. Yaani unakuta watu wanaingia kwenye maombi, yani kila saa ni shetani, shetani, mikosi, vurugu, nini. Lakini watu hawana muda wa kuomba Mungu aliye na uwezo juu ya vitu vyote. Ni kwa sababu atafika mahali mpaka ile roho ya uasi itafanya walihalifu agano takatifu na lahusu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanafunzi wamemuuliza Yesu kuhusu maombi, alisema nini? Aliwafundisha akasema, mkitaka kuomba semeni Baba yetu aliye mbinguni. Sasa kwa maana halisi, wakati ambapo watakatifu wanaomba, cha kwanza ni kumtambulisha Baba yao wa mbinguni katika maombi yao. Haya. Haya. Sio kwanza napiga mikosi na haribu hiki. Yaani maombi yako yanaanza na mikosi. Wameshaanza kuelewa tunaelekea wapi. Yaani maombi yako yanaanza na majini. Subiriani, sio? Yaani maombi yako yanaanzia hapo. Yaani hauna muda wa kumtukuza Baba yako wa mbinguni. Anasema Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Aliwafundisha tu namna ya kuomba kwamba mkitaka kuomba kwanza mtajeni mnayemuomba.
Amen.
Kwani mnamuomba shetani? Sasa kwa nini mnamtaja kila siku? Mmeanza kuomba, semeni Baba yetu aliye mbinguni kwa jina la Yesu. Alafu mwanze kumtukuza. Ingieni katika nyua zake kwa shukurani na sifa. Sasa nyinyi mmeanza tu mashetani, miungu, si nini, mapepo. Sasa maombi ya watakatifu yakachanganywa. Mungu akiangalia ulimwengu wa roho wa kanisa, anaona kama vitu vinarusharushwa tu. Yaani watu wanarusha tu maombi. Anaanza mikosi, huyo si ndoa, si imekuaje? Yaani vitu vinarusharushwa tu hewani. Watu hawana muda wa kwanza kusema wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe unaweza, wewe ni mfalme, hakuna mwingine hapa. Yaani watu yaani maombi yao yamejaa hofu na ushetani. Ataihalifu lile agano, violate. Manake ni kama kuliletea fujo agano, ni kulifanya agano lisiwe salama. Unasikia vizuri? Violate manake unatumia nguvu kulifanya agano lisiwe halali. Atalete uchafu katika agano lile la maombi. Kwenye utakatifu utasikia wanakuambia, unajua ukiwa mtakatifu sana utaharibikiwa. Wanataka upunguze punguze uwepo duniani, uwepo kanisani, uwepo kwa Yesu, uwepo kwenye mizimu, uwepo kwenye majini, uwepo kwa Yesu. Yaani uchanganye changanye. Atahalifu mfumo wa utakatifu. Mpaka hata wanaohubiri wanakuambia kijana, kama imekushinda sana, kuoa ndio suluhisho. Si kweli. Haya. Si. Hamjanielewa. Si kweli kumwambia kijana kwamba wewe ni maji ya moto. Kama maji yamekuwa ya moto sana, oa ili umalize kiu. Si kweli. Dhambi ni dhambi, ndoa ni ndoa. Wapo watu walioa wake mpaka 10, bado wanafanya ujinga. Ndoa haikati kiu ya dhambi. Dhambi ni dhambi, ndoa ni ndoa. Ndoa ni takatifu, dhambi ni dhambi. Sasa ukimwambia kijana kama yamekushinda, kama umeshindwa kujizuia, sasa unajua unaweza ukaoa ukachukua tu mmoja uoe, sasa angalau utulie. Anaoa huyo, anaishi naye miaka 5, anafukuza, anachukua mwingine. Hakuna kilichoendelea. Na wakati huo kwenye ndoa bado lazini. Kwa sababu haukutibu dhambi, wewe ulitibu ndoa kumuozesha, lakini haukutibu dhambi. Dhambi ni dhambi, na dawa ya dhambi ni utakaso kwa damu ya Yesu. Hauwezi kusema ndoa ndio inaondoa dhambi.
Hivyo atahalifu agano, nasikitika. Ataharibu agano la patakatifu, ataliletea fujo, atalivuruga kana kwamba lipo halipo. Ukimwona mtu amevaa vazi kama jeupe sio jeupe, atafanya hivyo katika nyakati hizi za mwisho. Nanyi mmeona kwa macho yenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Watakwambia ukisema uongo kidogo sio shida, ni kujitetea tu. Na kwa mifano ya Yakobo, watakupa mifano ya Ibrahimu. Alipita mahali akasema huyu ni dada yangu. Na watakwambia na wewe ukisema uongo kidogo sio shida, ni salama. Na wewe utaunga mkono huo kana kwamba wewe ulikuwa Ibrahimu. Haya. Niendelee au niache? Maana naona kama mmeshangaa. Niendelee au niache?
Endelea.
Haleluya. Sasa anasema and as such as violate, pervert, watatia unajisi, anasema and seduce. Ukisikia mziki wanaoimba waimbaji mpaka unashtuka. Mbona hii tu ni ngwasuma ya baa? Mbona mtindo wa vyombo sio? Mbona mnavyoimba kama vile ni Diamond pia? Mbona kuna shida gani? Mbona hatuelewi kama ni Mungu au sio Mungu? Huo ni uhalifu wa agano. Leo utanisikiliza vizuri. Haleluya. Utasikia namna wanavyoimba, namna yani ni kama kuna kitu cha kimungu na cha shetani kwa wakati mmoja. Atahalifu lile agano. Alafu anasema kwamba and seduce, na katika hali ya kutongoza, maana yake atatumia maneno, na utagundua kwamba kanisa la nyakati za mwisho hili limevamiwa sana na watu kuongea wenzao. Maneno, kushawishi. Sawa eh? Anainuka mtu mmoja kanisani, anaanza kushawishi wengine kwamba huyo sio pastor, mimi natakiwa niwe mchungaji. Na hawezi kuambia jambo jema kumhusu mwenzake. Atasema vitu vya kufitinisha, vitu vya kuvuta na kumpaka mwingine uchafu. Inaitwa kuhalifu agano. Hamjasikia leo?
Amen.
Hamjasikia mambo kanisani?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kule kushawishana kwa maneno. Unakuta kanisa moja na makundi matano. Jinga. Matano kabisa. Kina mama watano wanamuunga ile mama. Hawa wanamuunga huyu, hawa mama mchungaji, hawa mama askofu. Sasa kanisa gani hilo? Limejaa maneno ya ushawishi. Na ndio maana hata wenzetu Waislamu wanapotaka kumchukua mtu kwenye imani hii, lazima watumie maneno mengi. Kuna midahalo, si ndio? Mnasikia midahalo. Kule ni kurushana maneno. Ndio amesema hapa kwenye dictionary wanaitwa Waislamu. Watatumia mbinu ya Uislamu, na mbinu yao lazima watumie, kama sio nguvu za giza, watumie mbinu ya pili, ni kutumia maneno ya kushawishi na kuipinga Biblia ili uingie upande wao. Mariamu alizaa lini? Alipata mimba lini? Na ndio hivyo ilivyo sasa. Utakuta hao nao wakitaka kukutoa kwenye utumishi wa kweli, lazima waje na maneno ya kutongoza, maneno ya kuvuta, maneno ya kudanganya, kana kwamba wanachokisema ni halisi lakini sio halisi. Ukisha yasadiki ile roho inakuingia na wewe unakuwa umetiwa unajisi. Ukihama kwenda kumwambia mwenzako, naye unakuta kanisa zima wiki nzima kufika Jumapili limeoza, limeoza lote, hakuna mtu salama. Kumbe alianza kuzungumza mtu mmoja, lakini kwa sababu ameshaingiwa na roho ya kuhalifu agano, anatia watu sumu ya maneno. Nasikia utukufu wa Mungu ukinigusa. Anaingiza sumu, sumu, sumu. Alafu kila mtu anaanza kusema huyo sio mtumishi wa Mungu, hilo sio kanisa la Mungu. Na ni kanisa la Mungu kweli. Lakini kwa sababu ameshaingiwa na ile roho ya uhalifu wa agano, anataka kulihalifu agano la patakatifu. Anataka kusema huyo mchungaji sio, hilo kanisa sio, hiyo huduma ya toba sio, huyo mtu sio. Lazima aingize maneno ya kuvuta na kutongoza au kudanganya, alafu avute watu waje upande wake, alafu atahama kuliangalia lile agano takatifu la Mungu. Haleluya. Mnapenda niendelee? Maneno haya ni makali, lazima yafike yalivyo. Hatuwezi kuyabadilisha, maana Yesu karibu anakuja kulichukua kanisa lake. Lazima tuyaseme yalivyo, kwa sababu ndivyo kanisa limefikia. Tanzania nzima iko hivyo. Ni ushawishi wa dhehebu hadi dhehebu, huduma hadi huduma, na kupakana uchafu na tope. Kila mtu anaongea cha kwake, huyu anaongea cha kwake, huyu anamlipua huyu, anapiga huyu.
Ni kitu ambacho kimetokana na ile roho ya uhalisi ya mpinga Kristo, ile roho ambayo inatenda kazi kwa siri ili kuleta unajisi juu ya agano la Mungu.
Mm.
Inafika mahali mpaka hata watumishi wa Mungu wa kweli hawajulikani, ni kana kwamba wote ni waongo. Hapana, hapana, wapo wa kweli, wapo wa kweli.
Amen.
Haiwezekani kanisa likawa wote ni wabovu, haiwezekani. Lazima uelewe kuna watu wa kweli wanaomjua Mungu wa kweli. Lazima ujue kuna manabii wa kweli wapo. Kama wa uongo wamekuwepo, yupo wa kweli, lazima wakuwepo. Kama kuna wachungaji bandia, wapo wachungaji wa kweli. Hii lazima ieleweke. Haiwezekani ukachukua kila kitu kama kibaya. Ni roho ya utendaji wa siri wa mpinga Kristo. Itapeleka maneno, napeleka ushawishi, na wanakushawishi kweli kwa maneno, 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 na hakuna roho mbaya kama ya maneno. Mwajua bustani ya Eden iliharibiwa kwa maneno. Aliwezwa Hawa kwa maneno tu, na mme wake pia akawezwa hivyo hivyo kwa maneno. Ni tamu kwa chakula, shika maneno hayo. Anasema watafanya mambo ya kufisadisha, kulitia unajisi, na kwa maneno mengi ya kutongoza, ya kudanganya, uongo ndani yake, unachanganya chumvi, unaweka soda kidogo, unaweka hiki, alafu baadaye unamrushia mtu, akipokea ile roho inaingia na inatia unajisi ibada. Kama alikuwa anaishi maisha matakatifu, kisha mwambia kama umeshindwa kaoe, utashangaa amezini bila hata kuoa.
Mm.
Kwa sababu wewe ndio ulimsababisha, ulinena maneno yaliyo na sumu. Na wewe ni mhubiri. Alafu yakamuingia, akachanganyikiwa, kumbe sio hivi ni hivi, akaenda njia nyingine, akadakwa na shetani. Kwa sababu maneno hayo yanakuja kutia sumu na kutia unajisi lile agano takatifu. Angalia ibada ilivyobadilishwa siku hizi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna makanisa mengine hata ukienda ibada haichukui hata masaa mawili. Ilishaisha na ya Pentecost. Masaa mangapi? Ilishaisha kama Roma. Ilishaisha. Hii kanisa ibada imeisha. Imeisha. Mnaabuduje kisasa? Tunaabudu kisasa. Tunajua kukaa kisasa, Tumekaa kisasa kisasa. Mnanielewa, mnaniangalia. Tumekaa kisasa, tunaabudu kisasa.
Kisasa.
Hakuna kuomba, hakuna kutafuta uso wa Mungu, hakuna chochote.
Mm.
Ni kupiga vyombo kidogo, ni kuimba kidogo, mfikisha hapa mfanye, toeni sadaka nyumbani.
Mm.
Ilishabadilishwa. Wakati Israel, ukizungumzia habari za Israel, watu walipokuwa wanasikia Torah akisoma Ezra, sio? Wanasema tangu asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Watu wanasikia sheria inasomwa.
Mm.
Wakimaliza wanaomboleza mpaka kesho.
Mm.
Leo mtu anakuja nusu saa imeisha ibada. Nini? Tunakwenda kufungua biashara. Biashara yenyewe baada ya kufanya hiyo biashara hamjawahi kununua speaker za kanisa, hamjawahi kununua chochote kanisani.
Mm.
Sasa biashara gani? Pumbavu. Haya, msiposema amen hiyo sio kazi yangu. Hiyo ni ya kwenu. Amen ni ya kwenu. Mimi sijui kazi hiyo. Naenda kufungua duka langu la cement. Cement. Mbona kanisa halina cement? Mbona hamjapiga sakafu sasa? Eti nimekwenda kutengeneza nini? Kuuza biashara. Biashara gani? Jumapili. Tumekatiza ibada tuende kwenye biashara. Amehalifu mpaka agano la Sabato. Sio Sabato maana yake siku ya saba.
Mm.
Pumziko.
Mm.
Ameondoa. Watu na mambo yao tu. Anasema hivi, lakini kwa wakati ambao mambo haya yanaendelea anasema but the people, hapo kuna dawa. But the people who know their God, lakini watu wanaomjua Mungu wao. Hapo ndio ungeshangilia vizuri kwamba kumbe pamoja na unajisi wa agano na kujaribu kulihalifu agano la Jehova Yahweh, Jehova, yani kujaribu kulinajisi, kulitia doa, kulipaka oil, pamoja na kufanya hivyo, kumbe kuna nguvu za ziada kwa Mungu wetu aliye mbinguni. Anasema kuna watu watakaomjua Mungu wao.
Mm.
Haujanielewa. Sijasema watakaomsikia Mungu.
Mm.
Walisikia habari zake. Sikiliza, kuna tofauti ya kusikia habari ya Mungu na kuna tofauti ya kumjua Mungu. Na mojawapo ya hisia za kiroho ni hisia ya kujua.
Mm.
The sense to know, hisia ya kufanya nini? Sasa Paulo anasema kwamba namjua niliyemwamini. Aha, sio nimemsikia niliyemwamini. Sio nimesimuliwa niliyemwamini. Hapana, namjua niliyemwamini. Na kwamba atakuwa na uwezo wa kunipa. Nisimalizie. Namjua niliyemwamini. Watu ambao hawatasimuliwa habari ya Mungu watakuwa wanamjua Mungu wao. Na ni makosa kuwa kanisani unasimuliwa habari za Mungu. Ni makosa makubwa sana. Hakikisha wewe nenda, maana pazia ilishachanika, Kutoka juu mpaka chini. Usianze kusimuliwa habari za Yesu kama kwamba hujui ni nani. Usianze kuambia habari za Jehova. Usianze kusimuliwa habari za Roho Mtakatifu. Usisimuliwe neno la Mungu. Lijue neno wewe mwenyewe. Mwenyewe. Lijue. Umjue Yesu wewe mwenyewe. Umuelewe Mungu wewe mwenyewe.
Amina.
Umjue yeye aliyekufa msalabani akazikwa na kufufuka. Mambo ya kusimuliwa yamepitwa na muda. Unamjua Yesu? Mimi namsikia tu. Unamsikia wapi? Unamjua Yesu? Nilisikia pastor akisema tu. Ulisikia pastor akisema, na wewe mwenyewe umekuwaje? Haleluya. Unamjua Bwana Yesu? Nilisikia tu pastor akiongea habari zake. Unanielewa kweli?
Amina.
Wewe umeshaokoka? Niko tunasali pale Pentecost. Hamjasema amen hapa. Niko nasali wapi?
Pale Pentecost.
Pale Pente? Si ni Pentecost au Pentecost mtajua.
Pentecost.
Kule kule mnajua haya mambo. Mimi nasali pale
Pentecost.
Wanaponena kwa lugha, wanapofanya hivi, si ndio? Mimi niko pale. Na huwa nasikia pastor wa Pentecost anaongea huko. Hivyo wewe huna mahusiano na Mungu. Ni makosa makubwa katika nyakati hizi eti kuendelea kusimuliwa habari za Mungu, kusimuliwa na kuambiwa eti Mungu yuko hivi. Mpaka leo naambiwa Mungu yuko hivi. Na upo kanisani unafanya nini? Samahani usinielewe vibaya. Kama umekuja kuokoka uokoke leo, si ndio? Uokoke leo. Usianze kuniuliza maswali ya ajabu. Leo hii. Nina maana kwamba kama umekuja kanisani na unasikia kuna Jehova, usiendelee kusimuliwa. Nenda kwa Jehova umsalimie mkononi kwamba wewe ndio Jehova, nimekuja tufanye ushirika pamoja na wewe. Ufanye ushirika na huyo Mungu.
Amina.
Unisikilize vizuri. Na watakaostahimili kizazi hiki cha mwisho ni watu wenye hisia au ile nasema kwamba mfumo wa kumjua Mungu. Watakaomjua Mungu wao ndio watahimili nyakati tulizo nazo duniani. Hao tu wanaomjua Mungu wao peke yao.
Amina.
Wengine mtajua. Mtajua. Mimi nakwambia, nimekutana na vitu kwenye ulimwengu wa roho, nakwambia pamoja na ulimwengu wa roho hautaweza kupita popote kama hujamjua Mungu.
Amina.
No, umjue. Na kati ya hisia za kiroho zinazofanya kazi katika maisha ya mtu anayemwamini Mungu, ukifikia katika eneo la kujua, ndio chanzo cha ujasiri wako.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Ndicho chanzo cha ujasiri wako katika imani. Kama humjui unayemwamini, huwezi kuwa na ujasiri. Mtu akaja na mkanda wa Paulo, akachukua mkanda wa Paulo wa kufunga kiunoni, akaushika hivi. Akamwambia mtu mwenye mkanda huu, Agabo, yule nabii Agabo. Akasema mtu mwenye mkanda huu yatamkuta mengi mabaya Yerusalemu.
Ndio.
Akasema kabla hujaniambia Bwana aliniambia, niko tayari hata kufa.
Kufungwa.
Mtu anayemjua Mungu sio kufungwa, alisema niko tayari hata kufa kwa ajili ya Injili. Mtu ambaye hamjui Mungu hawezi kuongea hivyo.
Kwa nini unanivunja mioyo?
Hawezi. Na ndio maana kanisa la sasa limejaa watu wanataka kutiwa moyo tu. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Kubembelezwa na kutiwa nini?
Moyo.
Unanielewa eh?
Ndio.
Utafikiri chapati. Yaani kubembelezwa na kutiwa moyo. Unajua utashinda, tuendelee tu, endelea tu, jitahidi. Jitahidi wapi? Hii safari amesema tangu wakati wa Yohane Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Nguvu.
Unajitahidi nini? Utajitahidi kumfuata Mungu?
Hakuna.
Wanaomjua Mungu wao ndio watastahimili kizazi hiki cha uharibifu. Leo unazungumzia Abu Dhabi. Nafikiri sijui kama mtaelewa nasema nini. Abu Dhabi nchi moja katika dunia hii ambaye imeandaa ile mfumo wa dunia mpya. Tayari kuna mkataba umetengenezwa na wamesha sign, Muislamu na Mroman watakuwa kitu na watakuwa na ibada moja, na Mpentekoste lazima aende huko pia, kwa sababu ndio mfumo wa dunia mpya kabla ya unyakuo.
Kimoja.
Mpaka hapo hujamjua Yesu. Mpaka hapo hujamjua Mungu kama wewe. Mpaka hapo utangaziwe maombi ndio uje kuyaomba kanisani. Mimi sijui. Mimi nilipookoka nilianza kwenda kanisani kuomba bila matangazo ya pastor. Ay, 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 ay. Hawajasema amen. Wamesema hatujaelewa umesema nini. Basi mtaelewa kesho.
Nilianza kusoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo bila matangazo ya pasta na malezi yake.
Amina.
Nilisoma Biblia nimemaliza form 4 mwaka 2005, nimemaliza Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, neno kwa neno mpaka full stop. Nilisoma. Na hakuna aliyeniambia kanisani. Nilisikia ni wajibu wangu kumjua Mungu aliyeniokoa.
Amina.
Nimjue mwenyewe. Sitaki kusimuliwa habari za Mungu. Sitaki kusimuliwa Mathayo wala Luka wala Daniel. Sitaki kusimuliwa habari hizi. Nataka niwe nazo. Akija kusema mtu napima kama ni kweli ilivyo.
Amen.
Hey! Nimjue yeye aliyeniita.
Amina.
Kuna kazi. Haleluya. Anasema na hao watakaomjua Mungu wao. Na anasema maana kumjua Mungu ni lazima kuwe ni maamuzi ya mtu mwenyewe, ni kutaka kwa mtu mwenyewe, ni mahitaji ya mtu mwenyewe, ni maamuzi yake mwenyewe. Anasema na hao watakaomjua Mungu wao, their God shall prove themselves strong, watajionyesha kuwa wana nguvu. Huwezi kumtishia mtu wakati misuli yako ni kama sindano. Haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Wale mlikuwa kule duniani kwenye ngumi simaelewa hivi tu. Ukimsogea mtu hujakaa vizuri na kutandika, unaingia kwenye shimo na kutoka tena na kupiga. Kwa sababu umeenda ukijifanya wewe uko strong na huku umekaa kama sindano. Umeelewa? Umekaa hapa kama nini? Kasindano fulani. Akipiga mkono unajikunja hivi. Huko unakwenda wakipiga mkono unadunda hivi eh? Unapiga eh? Wanasema hao wamjuao Mungu wao watajionyesha kuwa wana nguvu. Wana nguvu, wana nguvu eh.
Amina. Ndio. Amina.
Njoo, njoo sasa tuone sasa. Njoo. Shetani njoo hapa. Unasema unapiga vijana wanazini. Njoo upigane sasa uone. Ah, hawajanielewa, hawajanielewa. Wewe njoo, si unasema wewe ndio mchawi wa ukoo. Njoo sasa tupambane hapa kwenye uwanja. Kuna ulingo wa Yesu na wachawi. Tuone sasa inaendaje. Yaani mimi niko tutaona ndio wachawi wa Tarimete. Sogea uone sasa.
Kabisa.
Anasema watakao mjua Mungu wao watajionyesha kuwa wana uimara, wako na nguvu.
Amen.
Sio kila siku shikampa nani mimba kijana wa kwaya. Eh? Haleluya. Kwa sababu sijui nimeshindwa kufanya miujiza, nimekwenda kwa mganga anipe ndagu ya kufanya miujiza kanisani. Oh, nimeshindwa kuona upako kama wa manabii waliotangulia, nataka mimi nitangulie upande wa giza, anipe upako wa kutikisa Tanzania. Ujinga. Wanaomjua Mungu wao, wanaomjua Mungu wao watajionyesha kuwa na nguvu. Kwa hivyo kumjua Mungu ndio nguvu yako.
Amina.
Kutomjua Mungu ndio udhaifu ulionao. Yes, yes. Ukiona ukitaka kuomba unasinzia mwanzo mwisho, ndio udhaifu wako. Haya, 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 haya. Haleluya. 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 Vijana mpo? Ukiona kabinti kakija kanisani kapya, unaruka kama mbuzi eh? Ujue ndio udhaifu wako sasa. Kuna mahali hauna Mungu. Kuna mahali hauna, inabidi uanze kutafuta mpya amekuja. Mng'ang'anie. Mbona hamjasema amen kama mnanielewa? Haleluya. Na wadada mpo eh? Nanyi mnakuwa hivyo hivyo. Kijana gani amekuja hapa ambaye anaonekana anakuja na gari au anakuja na pesa au anaonekana kwao wako vizuri, ndio niolewe huko haraka. Hii nayo pia ni kukosa Mungu. Kwa sababu magari hayaoi wala viti havioi. Haya haya haya, tumemaliza, tumemaliza. Sawa. Wala mbona hamjasema amen hapa? Wala suti hazioi. Yes, yes, nimemaliza hapo. Sawa?
Amina.
Dozi imefika. Wala mwimbaji mzuri haoi.
Ndio.
Waliolewa na waimbaji na wameuawa. Wanapigwa visu tumboni wanakufa. Na alisema nimeolewa na mwimbaji. Ndivyo ilivyo. Msikilize vizuri. Niko kazini, niko kazini, niko kazini, niko kazini. Tuna mmoja tunasoma habari yake leo, anaitwa nani? Ochiko si nani? Amekufa juzi tu Nigeria. Aliimba wimbo wa Ekwueme. Ameuawa, amepigwa na mume wake kifuani akafa. Ekwueme, yule dada aliyeimba Ekwueme amekufa. Tunapozungumzia hivi kuna msiba Nigeria. Na ilikuwa ni mgogoro wa ndoa tu. Mume wake akapiga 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 akanyaga kifuani. Amekaa kwenye support life system ya muda mfupi akafa. Leo hayupo aliyeimba wimbo Ekwueme. Na ni ndoa aliyemharibu. Well. Sasa tunaambia watu wamjue Mungu, wanajua mengine tu. Mjue Mungu hautaki. Na nimesema nguvu yako nyakati za mwisho ni kule kumjua Mungu.
Amina.
Kiwango gani unavyomjua Mungu wako?
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na rafiki, unaweza kuwa na rafiki wa karibu na rafiki wa mbali. Sasa ukaribu wako na Mungu ukoje? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Watakaomjua Mungu wao ndio hao watakao, anasema watakaomjua Mungu wao, anasema shall prove themselves strong, watajionyesha kuwa wana nguvu. Anasema shall stand firm, watasimama imara. Maanake mawimbi yanayopita sasa duniani yanatafuta watu imara tu. Haya, hawajanielewa. Mawimbi yote ya sasa yanayopita duniani yanatafuta tu watu fulani, sio waenda kanisani, sio walokole wala wa Roman. Yanatafuta watu fulani ambao wako imara. Unanielewa vizuri eh? Umeshawahi kusukumana miereka watu kule duniani? Ile miereka eh? Unaweka miguu vizuri, si ndio? Eh? Alafu unasukuma eh? Eh? Unakata na mdomo eh? Unaenda yani, hapana, huwezi kuniangusha. Maana yake uko imara. Kizazi hiki kinahitaji watu ambao wako imara ndani ya Mungu. Na hakuna mtu anakuwa imara isipokuwa anamjua Yesu. Sasa kuna mtu ananiuliza swali. Si mtu akishamkiri Yesu ameshakuwa imara? Watu wananiambia hivyo. Mtu akishamkiri Yesu amekuwa Mbona wengi wamemkiri lakini wanaanguka anguka?
Imara.
Mbona wengi wamemkiri Yesu lakini wanaanguka anguka? Mahusiano huwa yanajengwa. Baada ya kumpokea Yesu haishii nililia machozi nikatubu uzinzi na ukahaba na uchawi nikaenda kanisani nikaokoka. Sivyo. Ni lazima mahusiano yako yajengwe ili baadaye uwe rafiki wa Mungu mwenyewe. Yes. Maanake safari ya imani, kama unasikia safari ya imani ina mwendo na ina muda na ina mahusiano na ina matengenezo, ina makemeo, ina marekebisho, ina kuthibitishwa, ina kuhakikishwa, ina kuimarishwa. Anasema kwamba watakaomjua Mungu wao nyakati za mwisho, anasema wataonekana kwamba wamesimama imara.
Amina.
Leo ukisema tu imani imeishia hapo. Uimara wako uko wapi? Eh? Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Unajiita mhubiri wa mataifa, si ndio? Eh? Eh? Hapa tu kijijini yakitokea kutokea umesambaa njia hauioni tena. Eh? Majaribu dakika mbili unaonekana kama vile unasema simjui Yesu, sijawahi kumuona. Yaani watu waone kama uko duniani na wewe kama wao, kwa sababu hauna uimara wowote. Watakaomjua Mungu wao wataonekana wana nguvu, lakini wataonekana pia wako imara. Maanake uimara katika nyakati za mwisho unazingatia namna mtu alivyomjua Mungu.
Yes.
Narudia, sio namna mtu alivyoongozwa sala ya toba. Hapana. Sio namna mtu alivyoambiwa rudia nyuma yangu, sema Yesu, Yesu, naja kwako, naja kwako. Hapana. Niangalie. Ukishafunguliwa mlango, Yesu si mlango wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu, si ndio? Ukishafunguliwa mlango unatakiwa uingie, na ukishaingia unaanza kukagua ufalme. Haya, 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 haya. Unatoka kwenye mlango mpaka vyumba vya ndani vya ufalme. Nieleze vizuri, nieleze vizuri. Na unapopita kila chumba kina masharti yake. Haya, haya, haya. Si mnajua sebule haina masharti kama jikoni. Umeelewa? Na vyumba vya ndani havina masharti kama sebule. Ina maana unaingia kwenye ufalme na unakuta una kasri nyingi. Unasema ufalme una kasri. Maana una vyumba vikubwa vikubwa, mansions vingi vikubwa vikubwa vikubwa. Ndio maana anasema katika nyumba ya baba yangu. Kuna vyumba vingi. Katika ufalme wa baba yangu kuna vyumba vingi, kuna makazi mengi. Ina maana unapoingia kwenye ufalme wa Mungu ni lazima ujue ni kama Masai ameingia mjini mara ya kwanza. Sasa nyinyi wabaya mnakuwa mjini wakati bado wa Masai. Haleluya. Sasa ukishaingia kwenye mji, yero kumbe imeandikwa karibu Mwanza. Ndio umeingia mjini, unaona lisali kubwa, unataka kwenda kushika hiyo saa, maana wewe ni mshamba. Unafikiria hii saa ni ya kuweka mkononi, kumbe sio ya mkononi. Ni sanamu imechongwa, imewekwa mjini Mwanza. Mbona mnielewi? Hamnielewi. Haleluya. Mbona wanaomba sana, unashangaa maana wewe ni Masai umeingia wapi?
Mjini.
Mbona msemi amen?
Amen.
Mmewaingilia kwenye dara zenu eti? Kwenye dara zenu. Haleluya. Tuendelee. Sasa Masai amefika mjini.
Hawezi kusema naujua mji wa Mwanza mpaka atembee maduka yote ya Mwanza. La kuuza bati apite, la kuuza vitunguu nalo apite, na akienda kwenye mabanda ya mama ntilie apite.
Ndio. Ndio.
Ya.
Nakuja.
Aangalie ni wapi wanauza zile nguo safi za kisasa, aende huko pia. Aulize bei, ikimshinda atoke arudi. Kwa maana ni lazima akague vyumba vyote na aangalie namna ya kuchukua vitu katika vyumba hivyo.
Ndio.
Haya. Na akishaingia kwenye ufalme, atafute siri za huo ufalme. Ili uweze kuwa imara katika ufalme huu, unatakiwa kufanya nini? Ndio inaitwa mahusiano sasa.
Ndio. Amen.
Unajenga uimara.
Amina.
Kwa sababu ulipokuwa nje ulikuwa hodari katika zinaa, ulikuwa hodari katika uongo, ulikuwa hodari katika uzinifu. Sasa unapoingia kwenye ufalme wa Mungu, ni lazima uanze kutafuta namna ya kukaa katika ufalme huo, kwa sababu kila ufalme una siri zake.
Amen.
Yes. Wangapi mlifika wakati hamjafika? Mnasikia vizuri? Kuna watu mlishafika wakati hamja, maana bado ni Wamasai wameingia mjini.
Fika. Amina.
Haleluya.
Amen.
Niulize mimi, nilikuwa nahubiri hivi wakati nimeokoka? La. Nilikuwa nahubiri kama naogopa ogopa vile.
Mm.
Sijielewi.
Mm.
Leo simuogopi mtu, hata shetani simuogopi.
Amina.
Kwa sababu kuna ujasiri nimeupata baada ya kutembea na Mungu kwa kina, na ana agano na mimi.
Mm.
Sifi mpaka nimemaliza kazi. Unielewe.
Mm.
Na usikie nimesema sifi mpaka nimemaliza
Kazi.
Kazi.
Wale watoto wadogo watakuwa mashahidi, maana watakuwepo.
Amen.
Leo nimesema sifi mpaka nimemaliza kazi. Kwa umri unao stahili.
Amina.
Kwa nini? Baada ya kutembea naye akasema, naona tumefika hapa, nifanye agano na wewe.
Amen.
Akafanya agano. Sasa safari ya imani ni lazima uelewe kuwa imara ina gharimu mahusiano yako na Kristo.
Amen.
Namna unavyohusiana na Kristo ndio imara wako.
Mm.
Amen.
Course.
Yes. Mnapenda niendelee?
Ndio.
Kwa ishara ya mikono kama unataka niendelee. Maana naona kuna watu wanasema sasa mtumishi umeshanibomoa kweli. Lazima nibomoe ili nijenge. Si ndio? Haleluya. Lazima nikubomoe na sululu. Nichane huo moyo utoke damu. Si upanga huo. Alafu baadaye nitakupaka mafuta tukimalizia. Tukiwa tunamalizia, si ndio? Nitakupaka mafuta, sawa? Mbona usemi amen?
Amen.
Hautaki kupaka mafuta baadaye? Au unataka niache damu inavuja?
Hapana.
Baadaye unapakwa mafuta pole pole alafu unapona. Tena nyumbani unakuwa unasema haleluya. Hakika nimepona kwenye hiyo semina. Maana kuna semina zinaandaliwa huwa hauchanui, huwa hauraruliwi moyo, unagangwa, unaambiwa tu wewe endelea tu na ubovu wako, endelea tu. Wewe tu ulishaingia Pentecost, umeshaingia na mbingu.
Na mbinguni.
Pentecost sio mbinguni, samahani. Hawajawahi kuandika mahali Pentecost ndio mbinguni. Na umeshaambiwa na wewe umeshaingia Pentecost na Pentecost ndio mbingu. Sasa hata hapa sio mbinguni bado, samahani.
Mbinguni.
Ndio.
Hata humu ndani sio mbinguni.
Mbinguni.
Bado tuko safari. Sasa unafarijiwa kwa nini? Ndio maana umestarehe, huombi, hutafuti uso wa Mungu na huoni haja.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu ulifarijiwa katika kanisa lako hilo.
Mm.
Ulifarijiwa na watumishi, ulifarijiwa na washauri wako.
Mm.
Hata ukija kuuliza habari ya ndoa wanakushauri kwa kuficha ficha. Yaani wanasema uwe tuna amani, tutakuombea.
Mm.
Tutakuombea mpaka lini?
Mm.
Samahani.
Yeah.
Mpaka lini? Tutakwambia ukweli.
Yeah.
Anasema hawa watu watakaomjua Mungu wao watajionyesha kuwa wako imara. Anasema and do exploits, na watafanya mambo makuu. Nieleze mambo makuu sasa. Sasa dalili ya watu wa nyakati za mwisho wanaomjua nani? Mungu.
Mungu.
Hawataishia kwenye kuwa na nguvu na kuwa imara.
Amina.
Ukishakuwa na nguvu na ukawa imara, kinachotakiwa kutokea baada ya hapo, exploits kwa lugha ya Kiingereza ukitafasiri moja kwa moja inasema milipuko.
Mm.
Amina.
Exploits. Ndio maana exploit maana yake umekiweka kitu mahali ukakilipua, afu kikajigeuza kikaonekana kama sicho chenyewe, kikalipuka kama moto.
Mm. Mm.
Hivyo watu wanaomjua Mungu wao katika nyakati za mwisho, wakati giza linaendelea, wakati uharibifu unaendelea, wakati mambo yanakwenda isivyo, hao watu wanaomjua Mungu duniani hapa watafanya mambo yatakwenda kama milipuko ya bomu ya Urusi.
Mm. Yeah.
Ndio.
Yani milipuko yao ya mambo yanayofanya, utakuwa unashangaa, ile binti bwana amepita pale kijijini, kuna mtu alikuwa amezirai amekufa kabisa, ameweka tu mkono bila hata kusema Yesu, mtu akasimama.
Mm.
Inaitwa exploit. Hawajanielewa kufika hapo.
Sio malaria, malaria ni kitu kidogo sana.
Mm.
Unaweza ukala mbu ukapona malaria tu.
Mm.
Samahani, samahani, hujanielewa. Hamjanielewa bado. Unaweza ukachukua tu mbu wa usiku ule, ukamtafuta ukamvizia pa, ukamla, alafu ukapona nini?
Ukammeza.
Malaria. Tuache malaria.
Amina. Mm. Yes.
Ah! Hamjaelewa bado eh? Sasa unaangana na malaria.
Tunaelewa.
Kwenye ufalme wa Mungu unaangana na malaria. Malaria. Oh, Mungu atusaidie.
Amen.
Siku zingine mke wangu alikuwa ananiuliza, "Na wewe sasa mtumishi unaamka mapema hii kuomba, hata ujipaki dawa, mbu wanakung'ata." Namwambia, unaona mkono wameng'ata, na hata sisikii kama waling'ata, na sijui walikuwa wanang'ata saa ngapi.
Mm.
Wananing'ata mbu tu, mimi naomba. Alafu nafika asubuhi niko salama, na mpaka leo niko salama na nitakuwa salama mpaka Yesu arudi.
Arudi.
Mm.
Sasa mbu wananisumbua. Ni lazima uelewe wakati wa mwisho huu wanaomjua Mungu wao watakapokuwa wana nguvu, wako imara, kitakachofuata ni matendo makuu, yaani wanaoyafanya katika Bwana wao mpaka mataifa yaseme, hey, hatujaona mambo kama haya.
Yes. Mm. Ha. Yes.
Kwa nini kanisa liko dhaifu kiwango hicho? Na ndio nyakati za mwisho. Huu ndio wakati wa mwisho. Kwa nini hakuna matendo makuu ndani ya kanisa? Watu ni dhaifu sana, dhambi ile ile, maisha yale yale, kila kitu kimekaa hivyo kilivyo. Kwa nini kusiwe na mambo makuu katika kanisa la Mungu? Ni kutokujua. Na ni vibaya kuishi nje ya muda. Haleluya.
Amen.
Lazima ufuate muda wa kiroho katika maisha yako.
Mm. Yes.
Mungu anataka nini kwa wakati huu?
Mm.
Na ufanye anavyotaka.
Mm.
Hivyo mimi naliita kanisa lianze kufanya mambo makubwa. Amen. Mambo leo imekuwa ni rahisi sana. Eti, unajua nilikuwa nasikia mpaka siku hizi kuna ushuhudiaji umeingia makanisani siku hizi. Unakuta watu wanatoka kanisani wanakwenda kushuhudia watu waje kanisani. Anakwenda kule kule kuhubiri, anawaambia watu, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimekuja kuwashuhudia, nataka washirika kanisani. Hamjanielewa eti? Anawaambia watu mtaani, nataka washirika wapi?
Kanisani.
Kanisani. Hivi hiyo ni injili. Yaani nataka ninyi wa hapa kijijini mje muwe mnasali tu hapo kanisani.
Muje kanisani.
Hiyo ni injili. Na ni kweli kuna watu wamekusanya watu kwa mtindo huu.
Mm.
Na inaenda zaidi, mwape chakula, mwape vitu fulani, alafu wavutwe waje wakae.
Mm. Mwape msaada.
Mwape msaada ili waingie.
Kuna nguo pale kanisani na mchango na mchele kilo 2.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Lazima niseme ukweli leo. Huo ufalme utoka wa baba mdogo, sio baba wa mbinguni. Ufalme unaofanya vitu vya namna hiyo sio ufalme wa Mungu wa mbinguni, ni Mungu mwingine mdogo, sio Jehova.
Mm. Eh. Mm. Yes.
Jehova amesema wakati huu ambao zinaa imetafuna mataifa yote, wakati huu ambao unasikia vita kila mahali, wakati huu ambao kuna magonjwa yasiyoeleweka, wakati huu ambao mambo ni ya ajabu, inatakiwa watokee watu ambao wanawaka moto, wafanye mambo ambayo mpaka mahospitali yatasema hakika kuna Mungu hapa.
Yes. Mm.
Unaelewa kweli? Watoke watu kule wameoza viungo, wameoza kabisa, amebaki anaongea tu rohoni hapa, ameoza. Atokee tu binti mmoja, sijasema pasta, binti mmoja kanisani, mdogo tu, aseme na mimi nenda pasta nikafanya hiyo huduma. Aya, nenda mwanangu wa ushujaa, nenda. Anafika kwa anasema baba, hagusi, baba kwa jina la Yesu nimeamuru uponyaji, alafu aondoke. Alafu anamfuata nyuma kama mtu amesimama. Uumbaji umefanyika. Kwa nini hayo mambo hayapo ndani ya kanisa? Bila shaka utajua kanisa ni dhaifu. Hiyo ni ya kwanza. Halina nguvu, halina uimara. Ukuta watakatifu ndio wanayumba yumba tu, wanayumba yumba tu, ndio wanayumba yumba tu, ndio wanaenda wanapoenda, ndio wanaenda. Yaani utasikia hata nyimbo zao kanisani, utazisikia nyimbo zao kanisani. Maombi yao hayana kumsifu Mungu, ni kunungunika, ni kuchukia, ni maumivu tu.
Mm. Mm.
Mungu haujafanya, wewe sijui umekuaje Mungu siku hizi, sijui umeenda likizo la wapi, sijui umeenda Rwanda badala ya kuwa Tanzania. Yaani maombi ya watakatifu ni hovyo, kila kitu hovyo. Wakiingia kwenye maombi, shetani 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 shetani, mkosi mkosi. Sasa mkosi mpaka lini? Mbona usimtukuze Mungu aliyeziumba mbingu na nchi?
Eh.
Kwa nini wewe umwabudu Mungu? Kila ukiingia kwenye maombi na manunguniko ni mateso. Kwa nini? Kanisa limekuwa hivyo kwa sababu ni dhaifu.
Mm. Yes.
Dhaifu. Kuna wakati wafalme wa giza walikuwa wanakuja kupigana na mimi, wakija kupigana na waona kabisa wamezunguka nyumba. Naangalia alafu nasema, nainua mkono mmoja nasema, hata mpigane hamtaniweza, alafu najifunika blanketi.
Mm.
Nalala.
Piga usingizi.
Mpaka asubuhi naamka mimi mzima naendelea na safari zangu.
Mm.
Sasa mnaanzaje kupigana na nyinyi usiku mzima? Kwa nendeni kwa nendeni kwa nini ndio nini tena? Wakati mnawapuza, piganeni mtaona kama mtaweza.
Mm.
Kanisa limekuwa dhaifu sana, ndio maana matendo makuu hayaonekani. Mpaka tukitaka kujenga kanisa uchukue fomu ya nini? Inaitwa fomu ndefu eh? Sio nimehitaji fomu ndefu fulani imeandikwa majina mengi mengi, uingie mara msikitini umeenda. Je, nawe niweke hapa. Mara si umeenda wapi? Mara si umeenda si wapi kwa mganga? Nipe 20, ulitoka kwa wapi nipe 20 na wewe. Yaani kanisa lina shida hata tu kwenda kusimama kwenye maombi na liseme Bwana wewe ndio Mungu wa kanisa hili. Wewe ndio mfalme wa hii nyumba. Tunataka Mungu ufungue milango tufanye kazi hii.
Mm.
Alafu mjibidiishe kwenye mambo yenu huku mkiomba. Mungu afungue milango kanisa lijengwe. Leo imekuwa ni shida, ni kwa sababu kanisa ni dhaifu sana sana.
Amen.
Mambo makuu hayapo. Tukimwita kiongozi wa serikali tunamweka mpaka madhabahuni naye ahubiri.
Mm.
Huko anaenda kwa mganga jana. Dhaifu. Leo ni leo. Nitakufundisha kitu. Ukitoka hapa hujabadilika, wewe ni jiwe zaidi ya jiwe. Kama huwezi kubadilika kwa maneno kama haya, kuna jambo la ziada linahitajika. Pengine Mungu akupige.
Mm.
Akupige fimbo za kutosha ili unyoshe maelezo. Unanielewa kweli? Eh? Yaani unakuta mpaka mahali hata kwenye gari tu mtu akisimama wanaenda kuhubiri injili kwenye magari huko, unakuta tu mtu anahubiri hata anachokihubiri si choo. Alafu anasema anzeni kutoa pesa. Sasa watu wanasema watu nao wameshaharibika hawa.
Ametafuta pesa.
Mbona mnatafuta pesa tu jamani? Hata ulichohubiri hatujasikia. Mbona kanisa limekuwa katika hali hii? Eh? Tuinamie watu wa mataifa. Tuwasujudie. Mpaka wanahama imani wanakwenda kusujudia watu wa miungu. Tunasujudia watu wenye uwezo. Pastor naye ameshindwa kusimama imara ahubiri neno, anakwenda kuinamia mtu mwenye pesa, anaingizwa mpaka kwenye mfuko, anafungiwa humo kwa sababu anatafuta pesa na yeye pastor. Shida imekuwa nini? Kwa sababu watu hawa, Mungu anataka mambo makuu, mambo makuu.
Mm. Yeah.
Pesa sio kuu, Mungu ndiye mkuu kuliko pesa.
Yes.
Mungu ndiye mkuu kuliko pesa, kuliko matajiri wa Tarime.
Yes.
Mungu ndiye mkuu. Kama ukishindwa kuzitoa hizo pesa hapa, nenda nazo kuzimu, nenda nazo. Hatuhitaji. Ni lazima tujue Mungu ni mkuu kuliko pesa, kuliko mali, kuliko dhahabu. Watakaomjua Mungu wao. Hatuwezi kusema tuko na manabii wa uongo niliwaambia jana. Ni lazima watu walio manabii wa kweli, watumishi wa kweli wafanye miujiza ambayo vile vikorombwezo vya manabii vya uongo watasimama mpaka washangae. Hii miujiza ya Mungu ndiyo original na hii ya kwetu ni ya fake. Wataona kwa macho yao. Sasa hamwezi kusema wale ni wa uongo wakati ninyi hamfanyi chochote. Wanaomjua Mungu wao siku za mwisho watafanya mambo makubwa.
Amina.
Unasikia pastor? Haiwezekani wahubiri wa uongo wakatumia redio Tarime na nyinyi hamuitumii. Nimesema haiwezekani wahubiri wa uongo wakatumia redio Tarime na nyinyi mmekaa.
Amina.
Na si kwamba hamwezi kupata shilingi 50,000. Narudia, nendeni redioni mkahubiri.
Amen.
Yes. Ningekuwa hapa mwezi tu ningeorganize mpaka niende redioni hapa hapa nikiwa hapa. Ni lazima mjue hayo. Kama wanasema uongo redioni, pelekeni ukweli na ninyi.
Mm.
Mambo makubwa yako wapi sasa? Eh? Mmekaa kunyosha vidole, waongo, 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 waongo wapi? Ninyi ndio waongo kabisa kabisa. Tena mmekubwa katika uongo. Lazima muelewe. Ninyi ndio wenye matatizo katika hayo pia. Hatuwezi kusema tu waongo waongo. Ni sisi ambao ni wa kweli. Wakati Daniel anasimama kwenye ufalme wa kigeni, alijua kila mtu ana miungu yake kwenye ufalme huu.
Mm.
Alijua kila mtu ana mganga wake, hata mfalme ana mganga wake. Tena sio mmoja, wengi.
Mm. Mm.
Astrologers wengi mno. Na wachawi wengi. Na alijua mfalme anatoa sadaka kwa miungu. Ndio maana alikataa kile chakula cha mfalme.
Mm.
Alijua kila kitu, lakini hakuruhusu kukaa chini Mungu wake asidhihirike. Ilibidi asimame atende jambo moja kuu.
Amen.
Kwanza akatee chakula cha mfalme kutoka ikulu. Wameitwa Tanzania wakaenda kula ikulu, mnakumbuka?
Mm.
Na leo hivi hakuna mhubiri anaweza kuongea ukweli Tanzania.
Mwasikia vyombo vya habari. Hakuna mhubiri anaweza kukohoa Tanzania. Kwa kuwa ulipokwenda Ikulu walilishwa. Na huwezi kula chakula cha mfalme ukabaki salama.
Mm.
Sikiliza vizuri. Usiende kwa mfalme kula. Nenda kwa mfalme mwambie asema Bwana.
Mm.
Alafu geuze na useme naenda mfalme.
Mm.
Hapo ndipo atajua kuna nabii katika Israel anaitwa Elisha. Umekuja na pesa Naaman? Umekuja na mali eti?
Mm.
Mimi sio wakati kuchukua mali za Israeli.
Mm.
Sio wakati kuchukua mavazi ya Israeli. Nimekuja kwa ajili ya nafsi za watu wa Israeli.
Yes.
Sichukui mali wala chochote.
Mm.
Nenda Naaman.
Amen.
Naaman, Elisha angechukua vitu vile, ilikuwa ni mwisho wake.
Mm. Yes.
Na hapa ndipo kanisa limelogwa. Bwana asifiwe. Wadada, mnachukuliwa na wapagani kutoka kanisani. Kisa ana pesa. Alafu anakuambia usipozini nami sitakuoa. Unaamua kuzini. Pumbavu. So mwambie acha, nitakuwa toashi tu. Nenda huko na mambo yako haya. Namjua Mungu. Kwa nini upoteze kiroho kwa sababu ya zinaa siku moja? Eti kanisa la Kipentekoste, si la nini, la kiroho, la manabii na mitume na wainjilisti. Kitu gani? Hali iliyopo katika kanisa ni mbaya na inatakiwa Mungu ainue wahubiri wa kweli watakaoenda waende watikise hizo redio,
Mm.
Amina.
televisheni, magazeti, wapi, yani mpaka wale manabii waseme wamekuja watu hapa, hawa ni wa Jehova.
Amina. Amen.
Ndio Mungu anasema watafanya mambo makubwa katika nyakati hizi za mwisho.
Amina.
Mafuta yao yafeli, chumvi zao zifeli, fruto ifeli, kila kitu kifeli.
Yeah. Yeah.
Alafu atokee mtu anasema tu jina la Yesu, lakini linafanya kazi, sio maigizo.
Amen.
Matendo yafanyike ili watu wajue yupo Mungu wa mbinguni. Anasema katika nyakati za mwisho wanaomjua Mungu wao ndio watayafanya haya. Pastor, nimekwambia kitu kimoja. Huduma yoyote isifanyike kanisani kwa deni. Eti tunakwenda kukopa mahali pesa tununue speaker. Marufuku. Pigeni makofi mpaka Yesu arudi.
Amen.
Yes. Marufuku. Hamwezi kuwa mnavaa nguo hivi alafu mnasema hakuna pesa Tanzania. Uongo. Mngetembea uchi ningesema hakuna pesa, hawa ni waanza vya porini. Lazima tuelewe kanisa haliwezi kwenda hivyo.
Mm.
Mara sisi tunakopa pesa kununua uwanja mpaka tunauziwa na nyumba zetu. Ni makosa makubwa. Tunaanza kuteseka kila mwaka tunalipa shilingi 200,000 kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Hiyo haipo. Nilikwambia hata vibali siwezi kulipa vibali Tanzania kwa deni. Kama sivyo naenda kwetu nipumzike alafu nitarudi. Ndivyo ilivyo. Haiwezekani. Ufalme wa Mungu lazima watu watende mambo makubwa makubwa. Uponyaji, ishara na miujiza ni vitu vya Yesu, sio vya mashetani.
Mm.
Alafu mamlaka ni ya kanisa, sio ya shetani. Lazima tuelewe mpaka fedha na dhahabu ni za Mungu.
Mm.
Ndoa takatifu ni za Mungu, sio za mashetani. Kila kitu ni cha Mungu. Lazima tufanye mambo hayo yote yawe kwa mamlaka, kwa nguvu na kwa udhihirisho mkubwa, ili ijulikane kwamba Mungu wenu ndiye Mungu. Nebukadneza yule mfalme wa Wakaldayo akasema, Nebukadneza akasema, hakika Daniel, Mungu wako ataabudiwa
Mm.
katika ufalme wangu huu. Maana mimi sio mfalme tena. Akisema ufalme wangu huu, maana mimi sio mfalme tena, na falme nyingine zote za dunia ataabudiwa Mungu wa Daniel.
Amina. Amen.
Na haitokei mpaka Daniel anamjua Mungu. Na mwajua Daniel alimjua Mungu, hakusimuliwa.
Mm.
Alipoambiwa nenda ule chakula cha mfalme, akasema samahani, unaweza kupata mkojo wa mfalme, siwezi kunywa hiyo device hii, maana sijui kama ni mkojo au ni divai, siwezi.
Mm. Yes.
Na tutakula na nyama ya mfalme. Nyama Israel kuna nyama, huwezi kuniboreshea nyama ukaniambia ni nyama, wakati Israel nako kuna nini?
Mm.
Kuna nyama. Akasema maji, akasema tuleteni maji na mtama. Mwajua mtama ni mzuri kwa afya. Alafu wakaanza kula. Kilichotokea wakawa bora kuliko wale wengine mara 10, tena kwa muda uliofupishwa.
Mm.
Kwa nini kanisa lisiwe hivyo? Tunazungumzia kutembea na Mungu katika nyakati za mwisho. Hebu nisikilizeni. Si mmetembea Tarime mwajua. Mwaijua nchi yenu, si ndio? Na msikia vyombo vya habari. Mahali pamefika ambapo kanisa linadai vita ni vikali. Si mmesikia? Si mmesikia? Ni kama mashetani yamezidi, yamekuwa mengi. Yaani kama mashetani yametoka kuzimu yamekuwa mengi. Yaani vita ni vita ni vika. Unajua sasa hivi watakatifu wanapigwa vita sana, mnajifariji sana. Unajua wakati huu, unajua sasa hivi yani majaribu kwenye nyumba za wachungaji ni mengi sana.
Mbona hamsemi haya mambo? Ni mengi sana.
Mengi sana sana.
Yaani sasa hivi kuna mashetani yameongeza nguvu, yamekuja mengine kutoka baharini, wanawaambia mpaka shuhuda za baharini, si ndio? Mengine yametoka sijui baharini, yametoka kuzimu, shimo la kwanza la pili, yamefunguliwa sasa hivi yamejaa, yanazagaa kila mahali. Sasa hivi kuna mapepo mengi yanaleta uzinzi. Unasikia wanavyoongea na mnaelewa ni kweli ninachozungumza. Yaani imekuwa kama vile kuna safari ya kijinga kijinga inaendelea.
Mm.
Nataka niseme Mungu hakusema hivyo. Danieli alipoona alisema sawa, kutakuwa na uhalifu, lakini wakati huo wanaomjua Mungu wao hao watafanya mambo makubwa. Na hivyo kelele za kusema kwamba mashetani yamekuwa mengi ziishie hapo.
Amina.
Hapo ziishie hapo hapo.
Amen.
Oh, unajua imekuwa sana. Hapana. Yupo Mungu juu ya mashetani, yupo Mungu juu ya miungu, yupo Mungu juu ya falme, yupo Mungu juu ya dhambi ya dunia hii.
Amen. Amina. Amina.
Imeandikwa. Wanakuambia, unajua sasa hivi, tunasikia kesi nyingi za wazinzi makanisani eti. Unajua shetani amebana sana watakatifu. Yeah. Amewabana lini? Unajua shetani amemwagwa mwingi sasa. Maana yake alikuwa mdogo, sasa amemwagwa mwingi.
Mwingi
Na Mungu yuko wapi? Tunakwenda vizuri. Nataka nikufundishe kitu ambacho kuanzia leo kuna mashetani mengine hutakiwi kuyakemea.
ukiacha.
Na achana na shetani, mwabudu Mungu sasa. Anza kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ukiingia kwako nyumbani, anza umuite Yesu akae ndani huko.
Amina.
Usianze kufanya mambo ya ajabu katika kizazi hiki. Na ndio maana mpaka mahubiri inabidi tuhubiri kwa kutetemeka. Unajua nisipohubiri hivi hata nichangia pesa ya kusafiri. Samahani, kuna usafiri kama wakina Elia.
Mm.
Unaweza usiende kwa gari ukaenda ukafika Mwanza.
Amina.
Inawezekana. Inawezekana.
Ndiyo.
Sio kwamba miujiza iliisha, inaweza ikawepo wakati huu.
Ndiyo.
Na unaweza ukatoka kanisa hawajakupa pesa yoyote, ukatembea ukafika barabarani, Mungu akamwamuru mzungu fulani au muhindi fulani anapita hapa na hela anaenda benki, ambia mpe mtu huyu 100,000 aende Mwanza, akanipa laki na wakati ni 10,000 kwenda Mwanza.
Amen. Ndiyo.
Inawezekana vitu hivi vikafanyika.
Amina.
Tusianze kufanya mambo kama hatujui tunachokifanya. Yaani kanisa limekaa tu ovyo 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 ovyo, halimwamini Mungu, haliendi na Mungu, halisikii Mungu, halielewi, halijui ni wakati gani lifanye nini.
Mm. Mm.
Hapana, wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu.
Amina.
Mpaka inabidi ukienda kuhubiri redioni ubane ujumbe, ufiche fiche, usiseme habari za kina maaskofu wanaotenda mambo ya ajabu, usiongeongee vitu hivi, ufiche fiche kidogo.
Mm.
Kati ya wasioficha ni mimi.
Mm.
Mwajua? Kati ya wasioficha ni mimi. Nilihubiri redioni Mwanza, wakakaa vikao mji mzima kunitafuta nilipo na hawakunipata. Na nilipo Mwanza hawakunipata.
Amina. Amen.
Nikasema atakayetokea askofu kuja kupinga kwamba anasema kanisa limeoza, atokee ukoma unamla. Na hakuna mtu alikuja.
Amina.
Afike tu hivi anasema mtumishi, lakini tunaona unalivamia kanisa. Nakwambia hivi, ukoma utakutafuna.
Mm.
Utakuwa na ukoma wa nama sasa hivi.
Mm.
Haiwezekani kuliharibu kanisa, akikemea mtu mnaanza kuongea. Mambo makuu yafanyike katika kizazi hiki cha mwisho.
Yeah.
Na hatuna kizazi kingine tofauti na hiki. Giza likizidi kukolea ndio taa inawaka sana, inawaka sana, inawaka sana, inawaka sana.
Yeah.
Wakati mko tayari kufuta ushuhuda mbaya katika kanisa la Mungu, mko tayari kufuta huo ushuhuda mbaya, mko tayari kufuta huo ushuhuda mbaya wa kanisa.
Ah.
Futeni leo, futeni huo ushuhuda. Uondoeni kanisani, uondoeni huo ushuhuda ambao haueleweki. Kanisa asifiwe. Haleluya. Unakuja ibada moja, watakatifu wanaumwa wote, wanaumwa, hakuna mtu ambaye ni mzima.
Mm.
Mwingine mbavu, mwingine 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 mwingine. Wako tu. Maombi yenyewe shida. Huyo ndiye Mungu anazungumzia. Which God? Mungu gani? Unajua unielewi. Kama utanielewa sijui utakuwaje leo baada ya kunielewa, kwa sababu kuna watu wanielewi mpaka hapo. Wanasema huenda tunamtamuelewa kesho. Maana yangu ni hii. Taa ikizidi kuwa, giza likiendelea kuwa kubwa duniani, maana tunaelekea asubuhi ya kanisa unyakuo, sawa?
Mm.
Usiku maana tunakaribia. Lazima taa iwake sana, maana Bwana anakuja. Asikute taa imezima, ndio maana yake. Asikute taa imezima mmesinzia. Lazima iwake sana, maana tunakaribia usiku wa manane. Oh, hawakunielewa, hawakunielewa. Tunakaribia usiku wa manane ajapo Bwana. Kwa sababu anakuja usiku wa manane, giza huwa limezidi sana. Na wakati huo kuna usingizi mzito kwa watu. Hivyo lazima taa iwake. Hata akishtua taa zitakuwa zinawaka.
Amina.
Na taa ni wokovu wa kanisa.
Amen.
Mafuta ni Roho Mtakatifu. Nimesema ujumbe. Nimeufikisha.
Dhaifu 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 dhaifu. Ikitokea jambo hata mtu hakumbuki kuomba. Amekimbia kwa daktari, dunga sindano, weka nyingine, weka hii, weka hii. Hawaelewi hata kuna kuomba, kuna kuamini jina la Yesu, kuna nini. Mpaka mnakwenda kwenye madawa ya waganga wa kienyeji na mko kanisani na mnaenda kutumia madawa ya waganga wa kienyeji.
Ndiyo. Kabisa.
Nani aliyewaokoa?
Tumeona kabisa.
Mpaka kizazi cha Yesu mnakula miti.
Hapo sasa.
Kizazi cha Yesu bado mnakula miti. Kizazi cha Roho Mtakatifu bado mnakula miti.
Hapo sasa.
Mahali Petro alitembea tu kivuli kikaamsha watu, leo bado mnakula miti ya kienyeji. Eti ukiwa na mimba hiyo mpaka ule hiyo miti.
Hapo sasa.
Miti gani? Na mko hapo mnakula miti, mko hapo mnaniangalia. Bado mnakula miti. Jinga wa ajabu. Kanisa gani hilo? Mtafanya mambo makubwa lini? Ndio maana mpaka uwe unaishi na mume wako hatawahi kumjua Mungu.
Mm.
Na atakupiga makofi mpaka siku ile ya mwisho. Kwa sababu haelewi kama kuna Mungu humu ndani.
Eh. Mm.
Ni mtu na mimi, hakuna Mungu hapa.
Mm.
Leo ni leo. Haya mambo mtayajua.
Amina.
Kashindana.
Amen.
Unaishi na mke wako hajui, mume wako hajui, wazazi wako hawajui Mungu wako, hawajawahi kumjua. Anasema tu anasali kule Pentecost huyo. Hawajawahi kumuona Mungu wako kwenye hiyo nyumba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja mama yangu akaumwa. Nusu na kufa. Baba akaniita sebuleni. Nakupa mfano, niangalie muda. Simu yako hiyo niangalie muda. Maana naweza nikaongea mambo mengi, ninasikia moto, naweza nikaongea mpaka kesho. Sikiliza. Baba akaniita. Akaniambia mama ana hali mbaya. Na kule kwetu kuna taratibu, sawa? Mama kama yuko chumba cha ndani, hawezi kukimbia kimbia tu kwenda huko. Ni utaratibu wa familia, sawa?
Ndiyo.
Si mnaelewa?
Amina.
Jamii iko hivyo. Mimi nimeshakuwa ni mpya mpya kwenye wokovu, ila moto uliopo ni wa ajabu.
Amina.
Baba akaniita akaniambia, it's wrong, mambo ni mabaya. Mama yuko hali mbaya, amenyoka hivi. Amenyoka, amefanyaje? Alikuwa anafanya zoezi au amenyoka tu huko. Anakoroma. Nikamwambia okay, sawa. So mnasemaje? Dada mkubwa amesimama hapo. First born, mzaliwa wa kwanza, Glory amesimama hapo. Nikamwambia na wewe unasemaje? Sasa wakadiscuss, wanazungumza. Sasa unajua tunataka tumpeleke Referral Eldoret. Kuna hospitali kubwa sana Eldoret. Mkoa wa Bonde la Ufa. Tumpeleke huko, anaweza akasaidiwa, maana hali hii sio nzuri, anaweza asifike jioni.
Ndio.
Nikawaangalia. Nikamwambia, mnajua mama haumwi? Hamjasikia nilisema nini? Hamjasikia nilisema nini? Nikawauliza, mnajua mama haumwi?
Tumesikia. Amina.
Wakauliza, wakashangaa. Kwanza hawakujibu sasa. Wakashangaa. Kijana mdogo ameweka full stop kwenye maneno yao. Yeye mwenyewe mfupi kama full stop na wao wawe warefu.
Amina.
Sasa nikaweka full stop tena nyingine.
Amen.
Tunaelewa kweli?
Amina.
Alafu nikamwambia mama haumwi. Cha kufanya simameni tuombe.
Amina.
Kwa sababu mimi na amri wakasimama. Na mimi ndio mimi mdogo kwao.
Ndiyo. Ndiyo.
Baba akasimama, dada mkubwa akasimama. Alafu nikamwambia inueni mikono juu tuanze kuomba. Wakainua tena kama bendera, wakafanya hivi.
Amen.
Sasa mimi nikaanza, Baba katika jina la Yesu. Nilipo sadiki wamefumba nini? Macho.
Macho.
Nilitoka mbio nikaingia chumbani mwa mama. Moja kwa moja.
Amen.
Bila utaratibu. Nilipofika nikakuta bado anakoroma. Nimefika alipo nilianza kusema fire in Jesus name. Na wajua ninyi ni akina nani mnaofanya kazi hii? Maana kabla ya hapo Mungu aliniambia wanaofanya kazi hii ni akina nani?
Mm.
Amina.
Wafalme gani wanafanya kazi hii? Nikasema nawajua, lakini kazi yenu imeisha, hamtafanikiwa katika jina. Na waharibu, na wakata, na watupia moto, ondokeni mara moja. Ninashangaa naongea, wao wamenifuata nyuma nao wanasema kwa jina la Yesu pia.
Amina.
Amen. Sasa baba yumo naye, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Dada naye yupo anarusha fire, fire. Na vile walikuwa anaambukizwa na mimi alafu anarusha na wao.
Eh.
Naye ana fire, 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 fire. Mama tayari ameachia, ameanza kuangalia anaongea.
Amina.
Tangu wakati mama akawa hai na leo ameokoka, ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mwisho wa mauti, na nilikuwa nimeambiwa kwa kilichokuwa kinaendelea ilitakiwa wamuue kwa sababu alikataa matakwa yao, wamuue aondoke. Hawakuweza. Leo ni mzima.
Amina.
Kwa nini kanisa lisifanye mambo makubwa? Limekalia udhaifu, limekalia kuishiwa, limekalia watu maneno, masengenyo, fitina, usuda, kurushiana maneno, maongezi yasiyokuwa na faida.
Mm. Mm. Mm.
Hawana chochote.
Wamekaa tu baridi baridi, kila kitu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nyakati za mwisho amesema, katika nyakati za mwisho amesema wazi Mungu wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Kwamba yeye Mungu atahakikisha kwamba nyakati hizi kuna watu wanamjua, na hao watu wanaomjua watafanya mambo makubwa, na sio kiroho tu, ni mpaka katika taifa, mpaka katika jamii, katika familia, katika serikali, katika vyuo vikuu.
Amina.
Waende kule watu waliokoka kwenye vyuo vikuu, waende wakatikise vyuo vikuu vyote, wakilete kwa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Serikalini watu waende wanaomjua Mungu, watikise vitu hivyo vyote, viangushe chini na wamuite Mungu aliye hai. Maana mpaka leo mnasema nchi haina Mungu, wananchi wana Mungu.
Amen.
Si ndio? Nchi haina nini?
Mungu wana Mungu.
Wananchi ndio wana nini? Wananchi, nani alichukua nchi yetu? Aliyechukua nchi ni nani? Atairudisha.
Amina.
Kama kuna aliyechukua atairudisha, na nchi hii itakuwa na Yesu ndiye Mungu wake. Yesu ndiye Mungu wa Tanzania.
Amen. Amina.
Nimesema Yesu Kristo ndiye Mungu wa Tanzania.
Amen.
Hakuna kudanganya hapo, katiba inasema, oh, unajua nchi hii haina Mungu, wananchi wana Mungu wake. Ni mambo ya ukomunisti ya Urusi.
Mm.
Hayo mambo ni ya Urusi hayo. Putin ameondoa habari za wahubiri Urusi kote. Amefunga kila kitu. Huwezi kumshuhudia mtu nyumba kwa nyumba Urusi. Putin anakumaliza. Hamjajua haya mambo. Na ndio maana anapigana na watu wengine akidhani kwamba ana Mungu sana. Lakini usikilize, hii ni mbinu ya wakati huu. Lazima watu wasimame wanaomjua Mungu wao.
Amen.
Na jeshi mmoja wakati wa vita vya Urusi, kule Ukraine, watu wanapigana huko na mitutu na nini, yeye akaanza kuingia mtaani akihubiri watu waokoke. Na vita vinaendelea Ukraine.
Mm.
Mwanajeshi akavaa sare yake akaingia mtaani kuhubiri.
Eh.
Wengine wameenda vitani, yeye anaambia watu njooni kwa Yesu.
Mm. Amina.
Amina.
Wanaomjua Mungu wao.
Amina.
Akasema nini, nendeni vitani? Mimi najua vita iliyopo ni hii, watu waokolewe.
Amina.
Niendelee.
Amina.
Inatisha. Anasema watakaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Sasa kama hujawahi kutoa kanisani, huu ndio wakati wa kutoa kwa Bwana. Hiki hawajasema amen, wamesema sasa mhubiri sasa mtumishi umeelekea wapi?
Amina.
Kwani unataka niende wapi?
Huko huko.
Situmie akili zako sasa.
Amen. Amen.
Kwani nimeenda wapi? Mimi nimeenda wapi mimi?
Kwenye kutoa.
Kuna mtu ameshtuka. Sasa naenda wapi? Mimi sikuwahi kufundishwa kutoka kanisani. Sikufundishwa somo mimi. Ila kwa habari ya Mungu number 1.
Amen.
Kuna wengine wameinama chini wameanza kusikitika. Sema sasa mtumishi ameingia kona mbaya. Ameingia kwenye mazingira mabaya. Anataka aanze kutuambia pesa humo. Mimi sisemi mnipe pesa, ila nasema hivi. Kama ukutoa kwa Mungu nyakati zile zilizopita, wakati huu tulionao, toa kwa Mungu sana. Sana, sana, sana.
Amen. Amina.
Ukipata vya kwako, mega ya kwako kidogo, peleka kwa Mungu.
Amina.
Na kuambia ukweli, huu wakati tunaoishi hakuna hazina zaidi ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Nimeyatumia maisha yangu Tanzania kwa kutoa tu kwenye kazi ya Mungu. Sijanunua hata uwanja wa kwangu mimi Tanzania. Lakini kazi ya Mungu inaenda.
Amina.
Unielewe vizuri. Na huwa siumi mpaka Yesu anarudi, mpaka Yesu anarudi siumwi, mpaka Yesu anageuza.
Amen.
Anatuambia twende nyumbani. Na siondoki kwa magonjwa duniani. Siwezi kuondoka kwa magonjwa duniani.
Amina.
Nitamaliza kazi alafu nitaambiwa twende. Kama hujasema amen utasema kesho. Kwa sababu akili zako zinakuwa zinakuzungusha. Kama hujawahi kuomba ndio wakati wa kuomba sasa.
Amina.
Kama ni kufunga ndio wakati wa kufunga sasa.
Amen.
Kama ni kuishi utakatifu, huu ndio wakati wenyewe sasa wa kuonyesha taa inaweza ikawaka gizani.
Amina. Amina.
Iwake vizuri. Kama hujawahi kufua wafu, jaribisha sasa kwa wakati huu.
Amen.
Nenda kufua wafu. Kuna majirani wanaumwa hapo alafu hujawahi kuingia huko. Unapita kuwaambia poleni, pelekeni hospitalini. Wewe sio hospitali. Atuambie ukweli. Kuna watu wanaumwa hapo nyumbani, lakini hujawahi kuambia hata Mungu wa Yesu anaponya.
Mm.
Unataka wapeleke hospitali wadungwe sindano, na wewe uko hapo na sindano ya kweli, unawapelekea sindano bandia. Umeokoka? Mimi nasali Pentecoste. Umeona alivyojibu? Umeona alivyojibu mtu huyu? Umeokoka? Mimi nasali Pente.
Kosti.
Haya, umeona majibu yalivyotoka. Ndio, umeokoka? Nasali Pente?
Kosti.
Kweli unasali Pentecoste? Ni kweli unasali?
Na wewe ni mshirika namba 10 na unatoa fungu la 10, hakuna shida. Hakuna shida. Ndio usajili wa Pentecost. Ukishaingia kanisani ukatoa fungu la nini? Ndio usajili wa Pentecost.
La 10 la sadaka.
Na sadaka umemaliza, ndio usajili wa Pentecost. Tunasemaje kuhusu yule mwanamke aliyekuwa hekaluni wakati Yesu anazaliwa? Wengine wote walikuwa wanakuja hekaluni wanatoka, lakini yeye akasema nitakaa humu hekaluni niombe hapa niuone wokovu wa Israeli.
Amen.
Huyo mwanamke alikuwa hatoi hata pesa kanisani. Yeye alikuwa anaomba tu aone wokovu wa taifa, kwa sababu wokovu ni zaidi ya kutoa pesa kanisani.
Amen. Yes.
Lazima ujue hivyo. Wokovu wa nafsi za watu ni zaidi ya kutoa hizo pesa. Na akaomba akaomba akaomba, hata alipouona wokovu anasema naye akaondoka hekaluni, kazi yake imeisha, akaenda zake.
Amen.
Amina.
Hawajasema alirudi, ndio aliondoka akaenda kafia huko, akaishiria huko, maana alimaliza kazi yake ya kuleta wokovu ndani ya nchi.
Amen. Yes.
Sasa kuna watu hawajanielewa kufika hapo. Kuna mambo ya msingi ya kufanya. Kama wakati huu hujawahi kuipeleka injili, uipeleke injili sasa.
Amen.
Kama wakati huu hujawahi kuandaa mikutano, andaeni mikutano. Kwenye giza ndio kunatakiwa kuwe na mikutano sasa ya injili.
Amen.
Kwenye giza hili kuwe na mikutano mingi na kila mahali, hapa kijijini, hapa kila mahali mjini huko mikutano iende. Ni kwa sababu huu ndio muda ambao lazima injili ihubiriwe na matendo makuu yaonekane.
Mm.
Amen.
Kuna wakati wachawi wanaona mambo kwenye mikutano ya injili waanze kusema tuache vinyago vyetu tujiunge na Yesu.
Amina.
Tujiunge naye, maana hata mambo yalikuwa kwenye mkutano wa Pastor Zakaria pale yalikuwa ni makubwa mno. Sasa sisi tumeshinda tunaloga nini?
Amen.
Mm.
Tumeshinda na ulogi wetu tunaloga nini ikiwa haya mambo yamefanyika sisi hatujawahi kuyafanya? Ni lazima ifike mahali ajulikane Mungu wa Israeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ajulikane Mungu wa Israeli. Hosea 6:2. Jesus. Hosea sura ya 6 mstari wa 2. Hosea sura ya 6 mstari wa 2. Soma haraka.
Hosea 6 na ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema, baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake.
Amen. Barikiwe. Hebu nisikilize. Hosea 6:2 anasema hivi kwamba after 2 days, baada ya siku mbili, he will revive us, atatuhuisha, quicken us, atupa and give us life, atupa uzima. On the third day, siku ya tatu, he will raise us up, atatuinua juu. Sawa? Siku ya ngapi? Ya tatu. That we may live before him, ili tuweze kuishi mbele zake. Samahani, naomba nimueleze Mungu kidogo kwa sababu watu hawajanielewa. Sawa? Sawa? Naomba nimueleze Mungu, sawa?
Amen.
Kwa mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza nitaanza na taifa la Israeli. Wakati Wafilisti wameiba, wamechukua sanduku la agano baada wa Israeli kumkosea Mungu.
Mm.
Wakaenda nalo katika nchi yao. Sawa?
Mm.
Walichukua sanduku la agano wakapeleka kwenye nyumba ya Mungu Dagoni.
Mm.
Walipoingiza kwenye nyumba ya Dagon, wakasema tusimweke pembeni na Dagon, tumjaribishe na Mungu wetu kwanza.
Eh.
Wakapeleka mahali Dagon yupo, wakaweka chini pale. Walipoweka sanduku la agano wakaenda kulala. Wakakuta amevunjika miguu, ameanguka huko. Mungu wao Dagon.
Mm.
Kwa maana uwepo wa Mungu ukiwa mahali ni sharti nguvu za giza zishindwe kufanya kazi.
Amina.
Hawajanielewa, hawajanielewa. Uwepo wa Mungu wa kweli ukiwa mahali popote, Mungu wa kweli, Yesu Kristo Mnazareti, ni lazima nguvu za giza zishindwe kufanya kazi.
Kweli. Kazi.
Hawajanielewa? Hebu nirudie. Sijasema uzikemee zishindwe. Samahani, naomba umalize kuandika alafu nikueleze kitu. Nimerudia. Sijasema uwepo wa Mungu ukiwa mahali kwamba bado unaweza kukemea ufalme wa giza uondoke. Nimesema ukishaweka uwepo wa Mungu mahali au Mungu wa kweli akiwa mahali popote, ni lazima nguvu za giza zishindwe kufanya kazi. Na sio maombi ya kusema ushindwe kwa jina la Yesu. Mbona hamjaelewa hapo? Nimejaribu kupangua kitu fulani. Haya. Walipoamka asubuhi wakaingia kwenye nyumba ya Dagon. Wakakuta amevunjika miguu, yupo chini.
Mm.
Wakasema tumgundishe miguu tuiweke vizuri.
Yeah.
Na kumbe Mungu wao anagundishwa. Hamjaelewa, si ndio? Eti Mungu wao anafanya nini?
Anagundisha.
Anasaidiwa maana yake. Akagundishwa miguu, akanyoshwa tena. Alafu wakampeleka wakamsimamisha, wakasema tuweke tena sanduku la agano hapo, tulale tena. Alafu tutakuja kuona kitakachotokea.
Na Mungu alifanya hivi ili wajue tofauti ya Mungu na miungu.
Amina.
Sasa walipokuja asubuhi, sio kuvunjika miguu tu, alibinuka akavunjika vipande vipande, hawezi kuungwa tena.
Ndiyo.
Ndipo mtu mmoja akawaambia, unajua kosa tulilolifanya? Kwenye ile sanduku la agano kuna Mungu wa Israeli.
Amina.
Hamjanielewa? Mnajua kosa tulilolifanya? Ndani ya hilo kanisa kuna Mungu wa kweli.
Amen.
Hamjajua ninachokisema. Katika hiyo ndoa kuna Mungu wa kweli. Hamjanielewa bado. Haleluya. Katika maisha yule mwanafunzi kuna Mungu wa kweli.
Amina.
Ndio kosa tulilolifanya, hatukujua hivyo. Ndio maana imetukuta haya. Sasa Mungu wetu amevunjika vipande, hatuwezi kumuunga. Maana hatuna Mungu tena, inabidi tumwabudu Mungu wa Israeli.
Amen.
Sema amen, sijamaliza, subiri. Wakati huo huo majipu yameanza
Kuwatokea.
kuwatokea. Sasa mmoja akawaambia, makosa ndio hayo. Mlileta hiyo sanduku la agano, ndani yake kuna 1 2 3 na Mungu wao yumo humo.
Ndiyo.
Sasa kosa tulilofanya, tumemleta katika miungu yetu. Mkitaka kupona, rudisheni. Chukua sanduku la agano, rudishie Waisraeli. Hii nchi itakufa kwa majipu.
Yes.
Mnajua kilichofanyika? Alipowaambia, wakakutana na watu wanaojua habari za Israeli. Wakaambia, msirudishe sanduku la agano bure, maana mlilichukua kwa watu msiowajua.
Ndiyo. Ndiyo.
Fanyeni kitu, chukueni panya, mwaelewa si ndio? Chukueni panya.
Kwa dhahabu.
Na dhahabu na nini, mkaende mkakabidhi hawa watu. Na hao panya mkakatakate vipande vipande, mzungushe kote kote na mseme tumekosea.
Ndiyo.
La sivyo hii adhabu ya majipu haiondoki.
Amina.
Nani amenielewa kufika hapa?
Amen.
Maana hii adhabu ya kuchukua Mungu mgeni mkaingiza humu na mko mmeokoka, mtapata shida.
Ndiyo.
Mnanielewa kweli?
Amen.
Kuna wakati nilikwenda Dar es Salaam Manzese, nikaingia kwenye nyumba fulani. Mtu aliniambia kwamba nilikuwa nimetoka Lindi, akaniambia ukifika Dar es Salaam usiende kutafuta vyumba vya wageni, pitia kwenye nyumba yangu ukaishi kidogo, alafu fanya mambo yako Dar es Salaam uondoke. Nikaenda nikakaa hapo. Nilipokuwa nimekaa mazingira hayo, nikagundua watu wa mji mzima wakanichukia ghafla. Na nilipotafuta nikajua chumba cha pili kulikuwa na Muislamu, chumba cha pili kulikuwa na nani, walikuwa ni watu wanaofanya mambo ya ajabu sana.
Ndiyo.
Wakakataa nisikae pale, kwa maana waliona kuna kitu kigeni kimeingia katikati yao. Kama sijamaliza samahani.
Amen.
Kama wasipokikubali kitawaletea madhara. Hamjanielewa. Kama wasipokubali Mungu wa Pastor Zakaria kwenye ukoo huo, madhara yatakuwepo.
Ndiyo.
Hamjanielewa. Kama watu kubali ujumbe wa mtumishi wangu hapa, kutakuwa na madhara katika nchi hiyo, kwa sababu ameleta Mungu wa kweli. Hamjajua mkataba wa Mungu na watu. Sikiliza. Wakati wameenda kufanya hivyo, baadaye wakaambiwa mkishafanya hivi, pelekeni hiyo sanduku la agano muwakabidhi, iondoke, itakuwa salama. Walipofanya hivyo, alafu wakakabidhi sanduku la agano, majipu yakayeyuka yakaondoka. Wakasema tumepona, ila Mungu wao ndiye Mungu. Ndiye Mungu. Kwa hivyo anasema tutaishi mbele za nani? Za Mungu. Nije kwa Yesu. Sawa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke Msamaria yule aliyekuwa anatoka na damu miaka 10 na ngapi?
12.
Akasema nimesikia habari zake na ni Mungu wa kweli. Ameleta wokovu Israel. Mimi ni Msamaria, mtu wa huku. Lakini nataka nijaribu na nimesikia ni kweli huyo mtu ndiye mwenyewe. Nitaenda asiniwekee mkono, ila nishike tu pinde la vazi, alafu hii damu itakoma.
Amina.
Najaribu kusema Mungu akiwa mahali. Mungu akiwa ndani ya huyu kijana anaitwa nani?
Amen.
Baraka. Mungu akiwa ndani ya Baraka. Na najaribu kusema hivi. Mungu akiwa ndani ya Baraka. Maana nyakati hizi Mungu hakai mbinguni, anakaa ndani ya watu.
Amina.
Sasa kuna watu bado mpaka leo wanamuomba Mungu aliye mbinguni tu. Na ndani yao hayupo. Akapenya umati wa watu, akaupenya umati, alipofika akajua. Unajua lazima ujue, usihisie. Nimesema kumjua Mungu wao. Toka kwa maana ukimgusa Yesu ni lazima akuambukize uyesu.
Amina.
Ukimgusa Yesu kwenye pindo lake la vazi, ni lazima kutoka kwenye vazi lake umo kwenye mwili wake akuambukize ule uyesu.
Amen.
Mbona Hawajanielewa. Yaani akuambukize kile kilicho ndani yake.
Amina. Amina.
Nakumbuka yeye ni mfalme wa wafalme, ni Mungu wa miungu. Hivyo anakuambukiza asili ya Mungu wa miungu.
Amina.
Anakuambukiza asili ya utakatifu.
Amen.
Anakuambukiza ile asili ya uungu. Anakuambukiza ile asili ya utakatifu.
Amen.
Anakuambukiza ile asili ya uponyaji. Anakuambukiza ile asili ya uungu wa mbinguni, ule utakatifu wa mbinguni, uweza wa mbinguni, mamlaka ya mbinguni, uzuri wa mbinguni, utakatifu wa mbinguni, utakaso wa mbinguni, uzima wa milele. Yaani akasikia amemwambukiza mtu kitu fulani. Sasa akauliza, wewe usiguse hiyo nini? Ataangusha simu huyu. Muangalie mtoto wa nani huyu. Haleluya. Achape kidogo akae kule atulie. Haleluya. Unaweza sikia? Anasema katika hali hiyo alipogeuka akauliza, nani amenigusa hapa? Si kwa sababu ya kumpa adhabu, kutaka kujua tu ni nani huyo mwenye imani ambaye amenishika kwa kuamini kwamba naweza nikamponya.
Ndio.
Mwanamke akasema, Yesu, ni mimi. Nenda zako kwa amani.
Amina.
Imani yako imekuponya.
Imekuponya. Amina.
Nini maana yake? Mahali anapoingia Yesu akaishi, akakaa, akawepo, kuna mambo hauhitaji kukemea ili yaende.
Ndio. Amen. Ndio.
Huwa yanajiondokea kwa sababu ameingia mfalme ambaye hawezi kushindanishwa na falme zingine.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaweza sikia?
Amen.
Ameingia mahali ambapo falme zingine zikijaribu kuzungumzia haziwezi kutoa sauti kwa sababu ameingia mfalme wa wafalme. Nilikuwa nazungumzia habari ili nikwambie kitu kimoja. Amesema katika nyakati hizi za mwisho, siku ya tatu ambayo ni miaka tunayoishi sasa, ni lazima kanisa likae mbele za Mungu.
Amen.
Katika uwepo wa nani?
Wa Mungu.
Likae mbele za nani? Za Mungu. Hivyo mambo ya kusema nasali yaishie hapa. Umenielewa?
Amina.
Mambo ya kusema nafanya nini?
Nasali kose.
Mimi nasali pente yaishie hapo. Nenda mbele za Mungu.
Amina.
Tumeelewana?
Amen.
Mambo ya kusema lakini bado nina mambo yangu nayafanya huku nikiwa kanisa. Wewe rudi huko. Sasa mimi ndio nitakuwa mkali. Rudi. Shuka. Haya.
Amina.
Na usigeuze. Haleluya. Na ukimya, kimya kabisa hapo, eh? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, anasema wakati huo, anasema tutakaa mbele zake. Na wakati tunaoishi ni siku ya tatu. Mungu anarejesha kanisa, na akisharejesha kanisa, hata mwalimu wa Bible study anapokuwa anafundisha lazima afundishe akiwa ndani na mbele ya uwepo wa Mungu mwenyewe.
Amen.
Yes, kwa sababu ndio wakati wa kukaa katika uwepo wa nani?
Wa Mungu.
Ni wakati ambapo uwepo wa Mungu unafaa kukaa katika nyumba za watakatifu.
Amina.
Nyumba sio kanisani tu, mpaka nyumba za watakatifu.
Amina.
Vijana mnaita ghetto, si ndio? Hivi nyumba vyenu vidogo vidogo mnaita nini? Mnaita ghetto? Hakuna ghetto kwa watakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwenye hivyo vyumba hivyo mnavyosema, mnaweka mapicha ya ajabu ajabu, wanawake wako nusu uchi, mnaweka, si mnajua mmeweka Bob Marley, unasema unakumbushia Bob Marley, si ndio? Umeweka picha huko, umeweka nini, umeweka vitu vya ajabu ajabu ukutani. Sasa huko huko natakiwa sasa Mungu aingie akae huko.
Amina.
Akae kwenye hicho chumba.
Amen.
Ili asije binti kwenye kitanda chako hujaoa. Nimesema, mbona mnajifanya kama mwelewi eti? Nimesema ukweli, asije binti kwenye kitanda chako hicho kama hakuna ndoa.
Amina.
Akae Mungu hapo ndani. Yes.
Amina.
Kule kwetu wakati niko nyumbani kwetu, ilikuwa mtu hawezi kuvuka, binti hawezi kuvuka mlango wangu akaingia ndani kwangu hata sebuleni. Wakija wanaongea kule nje, mmekuja kufanya nini? Tulikuwa tunapita hapa tunachukua vitabu tunaenda, haya piteni mwende. Hakuna mtu anakanyaga ndani ya nyumba yangu. Wakija au waende kwenye nyumba ya baba niende niwaone huko. Mmekuja kusema nini hapa? Kwa sababu niko serious na Bwana wangu Yesu.
Amina.
Ninahangaisha na huyu Mungu wa ufalme. Siwezi kuwaruhusu mnaingia ingia hapa mnaanza kuongea ya kwenu hapa. Hapana. Nina kazi kubwa mbele yangu, kuna Tanzania na kuna mataifa.
Amina.
Siwezi kufanya utani hapa, ninaangalia taifa linateketea.
Amen.
Awepo Mungu kwenye familia. Ukiingia gari, anaingia Mungu kwenye gari.
Amen.
Dereva amekaa hapa anaendesha na wewe unaendesha hapa kiroho.
Amina.
Maana dereva mkuu na dereva mdogo wako kazini. Mbona hamjasema amen hapa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio unaingia kwenye gari unawaza itapinduka, itapinduka lini?
Hii ndege italipuliwa. Italipuliwa lini? Ingia, Yesu ameingia, Yesu hawezi kulipuliwa. Unakaa humo mpaka safari inafika mwisho. Ni lazima Mungu aonekane katika maisha ya watu, kwa sababu ni wakati wa kukaa katika uwepo wa Mungu mwenyewe.
Amen.
Wakikuita kwenye ukoo Disemba, uchagani eti anakuambia tu njoo huko utusalimie, kumbe wameandaa sherehe ya ukoo yenye kutambikia na kufanya vitu vingine. Unamwambia hakuna shida, mimi nakuja. Siogopi, mimi nakuja, usijali.
Nakuja.
Alafu unaingia getini, kumbe umekuja na Yesu. Ukifika wanakuambia samahani, tumeona tumeahirisha ile sherehe yetu. Ukishatusalimia maana tuna mambo mengi, utaenda alafu utarudi tena. Sherehe yenu mmeahirisha kwa sababu nimekuja na nani?
Na Yesu.
Kwenye ukoo. Na msingefanya mimi nikiwepo. Mimi kuna mambo walikoma kunishirikisha nyumbani baada ya kuwa nimeamua kuokoka. Na nilivyoamua kwenda kwenye njia, nikamwambia baba, ukisikia kuna kikao cha aina hii, mazungumzo ya aina hii, nisahau. Na baba akasema nimesikia. Ikaishia hapo. Hawajawahi kuniita kwenye jambo lolote linalohusiana na ukoo ambalo linahusu miungu au chochote ambacho kinahusu vitu ambavyo havielekei kwa Mungu.
Mm.
Hata kama ni vya kibinadamu, ila haviendi kwa Mungu, siji. Na ikaishia hapo. Na wamenikubali jinsi nilivyo.
Amina.
Kwa sababu lazima wakati huu wa mwisho tukae katika uwepo wa nani? Kwa nini unashindwa kuomba? Uwepo wa Mungu haupo. Kwa nini unashindwa kufunga? Uwepo wa Mungu haupo. Kwa nini hausikii raha ya imani ulionayo? Hakuna uwepo wa Mungu. Maana raha yetu katika wokovu ni ile nguvu za Roho Mtakatifu.
Mm. Yes.
Kama vitu hivyo havipo, tumekosea. Muda uliobaki ni wa kukaa katika uwepo wa nani? Wa Mungu aliye hai. Tuendelee. Nikwambie kitu kimoja kabla sikusomea maandiko mengine. Ni hatari sana kushika imani ya dhehebu au dini katika nyakati kama hizi.
Yes.
Naomba nirudie. Haleluya.
Amen.
Basi nieleze, huenda kuna watu hawanielewi.
Mm.
Ni hatari sana kushika imani ya Sinai Pentecoste badala ya Yesu.
Mm. Mm.
Tumeelewana? Ni hatari sana muda huu kushika imani ya TAG badala ya imani katika Kristo Yesu.
Mm. Mm.
Dini yangu
Mm.
inasema hivi,
Mm.
ni katiba yetu,
Mm.
ni utaratibu wa dhehebu letu.
Mm.
Ni makosa sana kushika imani ya dini yako na dhehebu lako muda kama huu.
Mm.
Ushike imani ya Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Yesu akawaambia, mwasema mahali patupasapo kuabudu ni wapi? Yerusalemu na milimani.
Amina.
Lakini saa yaja na saa ndiyo hii.
Mwabudu Mungu katika roho
Mwabuduo Bwana na waabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Na Mungu anatafuta watu wa aina
hiyo.
Ndio.
Sasa sikiliza. Kama bado umeshika imani ya dini yako, mapema jiuzulu.
Mm.
Sijasema ujifute, ujiuzulu kwenye hiyo imani.
Ushike Yesu.
Mshike Yesu.
Mm.
Mwimbaji mmoja akaimba, Martin, anaitwa Charlie Martin, anasema shika imani ulio nayo, mtegemee maishani mwako, naye atakuwezesha. Alikuwa na maana shika imani ya Kristo Yesu, mtegemee yeye, naye atakuwezesha katika maisha haya.
Mm. Yes.
Uelewe, ni kufundisha kwa mara nyingine, kuna mapepo ya dhehebu
Eh.
inaitwa denominational demons, na Tanzania zinafanya kazi sana.
Eh.
Mtu hawezi kutoka kanisa hili akaenda kuabudu kanisa hili, hawezi kutoka hilo kanisa akamrudishwa kanisa lingine, maana wanasema dhehebu letu ni la kwetu tu.
Mm. Eh. Mm.
Ukishasikia mtu anaongea hivyo kwenye ulimwengu wa roho, huwa kuna pepo anaitwa pepo wa dini na dhehebu, na wana nguvu sana wale mapepo.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana unaweza kukuta mtu anaumwa yuko hoi bin taban, akaambiwa nikuombee usiniombee, na anaenda kufa.
Naenda kuombewa na eh. Aombewa na mchungaji
Nataka nikufundishe kitu. Haleluya.
Amina.
Anasema mimi nitaenda kanisani
kwetu.
Kwetu.
ili niombewe na anaenda anaombewa haponi, anakufa mnazika.
Tatu. Eh.
Lakini huyu pastor yuko chini ya mti, Hata hajaandika kanisa gani, ana Mungu wa kweli tu, angemwombea angepona. Na Mungu anataka amfundishe unyenyekevu pia.
Amen.
Kwa sababu kuna miungu inaitwa miungu ya dini. Mimi nilishinda siku nyingi sana. Sijui dhehebu lolote duniani. Mimi namjua Yesu tu. Na naweza nikahubiri mahali popote.
Yeah.
Amina.
Nimeshahubiri mpaka Anglican Church, nimehubiri, nikaenda, wakaingia ibada, wakapiga magoti kwenye vituo, wakamaliza kupiga, na mimi nikapiga kidogo kama vile nawaangalia wanafanya nini ili nisome staili yao, nikamaliza. Baada ya kuhubiri wakajazwa nguvu za Mungu Dodoma. Huwezi kuniambia kwamba sasa si dhehebu gani? Sasa ukianza kushikilia hiyo imani ya dhehebu, Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi maishani mwako.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa sababu yeye hana mpaka wa dhehebu.
Oh.
Amen.
Kuna watu wameshika imani ya dini. Wameshika imani ya dhehebu lao. Ukimwambia nakwambia mpaka niombewe na pasta wangu,
Yes.
nielekezwe na pasta wangu. Hata nyinyi mnawalea kwenye huduma hii, sawa? Ukimkuta mtu mtumishi wa Mungu mahali ameelekeza mambo sahihi, wewe sikiliza, kwani kuna shida gani? Atakulisha matango mwitu, kwani hujui matango mwitu ni nini? Wewe sikiliza, kama ni jema chukua, beba, nenda kafanyie kazi.
Amen.
Na mimi kwenye mitandao nasikiliza wahubiri wengi sana, zaidi ya 100. Na kuna watu naona huyu mtu kuna mahali amepotoka, lakini kuna mahali yuko sawa. Nasikiliza kidogo, nasema hii inafaa, hii haifai. Si mtu mzima?
Mm.
Kwa nini uanze kubabaika kwamba dini, dini, dini? Wameshika dini yao. Na wanasema wameshika mfano wa utaua, wakikana nguvu za Mungu aliye hai. Na wanakufa kwenye magonjwa mabaya kwa sababu wameshika imani ya dini yao. Na kuna magonjwa mengine hahitaji uombewe, unahitaji uokoke tu.
Mm.
Alafu yanaisha.
Amen.
Yeah.
Na kuna magonjwa mengine Mungu akayaruhusu na uombewe na wenye upako, lakini hauponi. Akupeleka kwa mchungaji wa kijijini ili uponee kule. Ujue kuna Mungu. Hivyo vitu mmevichanganya sana. Dhehebu langu, dini yangu. Mmeshika tu dini. Hatuwezi kwenda hilo kanisa, lina misingi mibaya. Nyinyi mna msingi gani? Kama kuna wazinzi kanisa hili na kuna hilo kanisa wazinzi, sasa misingi gani bora? Mbavu wa kiroho huo. Misingi gani bora? Kama kuna wazinzi TAG na kuna wazinzi EAGT na kuna zinzi kwa manabii na mitume na kuna wazinzi uko kwenye lile kanisa lingine. Hasa nani ana misingi bora kati yenu? Tuseme nani? Basi Yesu pekee yake ndiye mwenye misingi bora. Ninyi hamna misingi. Kama mngekuwa na misingi, watu wasingezini.
Mm.
Yes. Haya. Yesu ndiye msingi.
Amina.
Eh?
Amen.
Kijana mmoja akatoka kwenye huduma akaenda chuo kikuu akashindwa kwenda kanisa lolote. Anasema mpaka niwe kwenye toba na urejesho tu, mpaka niwe. Sijasema uhame kanisa, nina maana wewe tembea, hubiri, kuwa na ushirika na watu hao. Haina shida yoyote. Mradi tu kwamba ufate kanuni za kiroho.
Amen.
Unyenyekevu ulikotoka lazima uwepo. Na unakoenda kuna unyenyekevu pia. Kila mahali uoperate katika sheria za kimungu utafanikiwa.
Amen. Yes.
Leo nimekufundisha kitu. Haleluya. Sina maana uhame kanisa lako uhamie kwingine. Nina maana wewe tembelea, lakini usihame uliko. Kaa, fundisha neno la Mungu, sawa? Kulia hapo, waheshimu waliokutanguliza kukubeba, wakakupakusa mavi wakatoa. Hao ndio watu ni muhimu sana. Wakakutoa mavi, wakakusafisha, wakakufundisha kuchana nywele kiroho, wakakufundisha kila hao watu usijaribu kuwakimbia.
Mm.
Ila sikiliza na watu wengine pia wapo wanahubiri maneno ya Mungu mazuri tu. Sikiliza. Ya kwako chukua, isivyo achia.
Amen.
Ni nyakati za mwisho hizi. Unashikaje imani ya dini? Ukimwangalia hana Roho Mtakatifu, hana nguvu za Mungu, halijui neno, lakini dini yake ataifia. Mbona hamjasema amen? Wengine mmeanza kushikwa na huzuni, si ndio? Sasa niulize, kuna wengine mmetoka kwa mchungaji huyu na wengine mmekuja huko, kuna kitu mmesikia kipya? Si mmesikia kitu kipya? Kuna dhambi gani katika hili?
Hatuna dhambi.
Kuna dhambi gani hapa kwamba mmekuja kusikiza maneno hapa? Dhambi gani ipo hapa? Nakwambia taifa hili likipona kwenye imani ya dini na dhehebu, ikipona taifa hili likipona, uamsho utakuja Tanzania.
Amen.
Yaani tukifika tu kwenye ile eneo la udini mpaka tunazungumzana.
Mm.
Yaani mchungaji huyu anamzungumza huyu vibaya, na huyu anamzungumza huyu vibaya, na huyu anamzungumza huyu vibaya, na huyu vibaya, na huyu vibaya.
Mm. Eh. Eh.
Sasa nani anapeleka watu mbinguni kama wote mnazungumzana? Basi nani mtakatifu kati yenu? Basi niseme, nani mtakatifu?
Hakuna.
Basi wote ni watenda dhambi na mjiandae kwenda jehanamu.
Eh.
Wote mwende jehanamu.
Eh.
Kwa sababu kama mnazungumzana kwa sababu tu dhehebu fulani ni TAG na huyu ni EAGT na huyu ni fulani. Kama mnazungumzana, ninyi hamjatofautiana na wasengenyaji.
Eh.
Ni kitu kimoja.
Yes. Eh. Mm.
Vita, vita dini, vita dhehebu, vita dhehebu. Na mmefundisha mpaka waumini hivyo hivyo. Na waumini wanakwenda wakisema hilo kanisa siwezi kwenda. Wakikutana barabara hakuna Bwana Yesu asifiwe, hakuna chochote. Shida ni moja, mmeshika. Lakini ukiwaangalia watu walioshika dini, cha kwanza hawajaokoka.
Eh.
Amina.
Eh.
One. Cha pili, wanautapia mlo wa kiroho.
Eh. Yes.
Tapia mlo.
Safia Mkula.
Mm.
Sawa?
Mm.
Hawajawahi kujazwa nguvu za Mungu. Kwanza hata hawajui nini? Hawajui nguvu za Mungu ni nini, hawajui Roho Mtakatifu ni nani. Kwa sababu hiyo somo kwao halijawahi kufundishwa
Mm.
Kundi.
na hawajui nguvu za Mungu ni nini. Namba tatu, hawajui neno.
Eh.
Wanajua imani ya dhehebu lao, hawajui neno la Mungu.
Mm.
Sawa?
Amen.
Namba 4, hawaoni kiroho.
Eh.
Ni vipofu wanaoenda.
Mm.
Eh? Namba 5, hawasikii sauti ya Mungu.
Mm.
Alafu anasema mimi ni wa dhehebu fulani.
Dhehebu.
Unajua dhehebu letu. Na mmewapamba siku hizi kwa kuimba kwaya, si ndio? Kwaya ndio Mungu wa kanisa siku hizi. Yaani wao ni waimbaji wazuri wa kwaya. Wanajua kushoto kulia mara 5 na kushoto kulia mara 6 na mbele mara 3 na mbele nyuma mara 2. Wanajua style za kwaya sana hao watu.
Mm.
Alafu ile ya mwisho ambayo ilikuwa ile ya mwanzo, hawajawahi kuacha dhambi hata Yesu akirudi. Hawajawahi kuiacha dhambi hata Yesu, maana hawakuokoka. Wameshika imani ya dini. Alafu ukisikia habari ya kuponya wagonjwa, hawaamini mgonjwa anapona mpaka wanywe dawa za waganga wa kienyeji, na wakiumwa mpaka wadungwe sindano zote ziishe, na hawaamini habari za uponyaji wa Mungu hata siku moja.
Mm. Eh.
Hata hapa ninaongea kuna watu hawaamini uponyaji wa Mungu. Na hapo hapa ndani hawaamini Mungu anaponya.
Mm. Eh.
Ni kweli.
Wapo.
Niliwaonyesha muujiza jana, niliwaonyesha kwenye simu muujiza aliofanya kwa mtu ambaye alikuwa mahututi, si ndio? Na leo ni mzima. Ndugu Harold Masinga. Leo kuna watu hapa ndani hawaamini kuna nguvu za Roho Mtakatifu.
Mm.
Narudia, hapa sio nje, humu ndani hawaamini kuna nguvu za Roho Mtakatifu.
Mm.
Tena hizo wanaziita mapepo, hizo nazo wanaziita mapepo pia.
Takatifu.
Mm. Eh.
Wanasema hizo nguvu ni mapepo.
Mm.
My God. Na wako hapa.
Ndiyo.
Tatizo ulipoingia kanisani ulifundishwa dini. Na umeshika dini yako mpaka leo.
Mm.
Kuna watu hapa hawaamini Mungu anaponya. Hawaamini kabisa hilo. Eti Mungu anaponya bantama imeoza, anaponyaje?
Mm.
Anawezaje kuponya figo?
Mm.
Mungu anafanyaje haya mambo? Tueleze mtumishi. Haye. Leo ni leo.
Amina.
Nasikia kupiga ngumi za kiroho tu. Sasa kuna shida, kuna shida. Wachungaji mwajua nasema nini? Mpaka unawashangaa ni mawe watu hao. Wameshika dini, wamekwamia kama vile wameambiwa mkifa na dini hii mtaingia uzimani. Ahera sijui. Sio ahera, mnaenda wapi na hiyo dini? Mnaenda wapi na dini? Mimi nilishika dini lakini nilikuwa natesa mapepo sana, nilikuwa natesa nguvu za giza miaka 7, silali.
Mm.
Na nilikuwa nakwenda kanisani kila siku. Jumapili fimbo bila kwenda kanisani unapigwa fimbo. Nilikuwa naenda. Na dini hiyo ilinitesa mpaka nilipokuja kuokoka.
Amina.
Ndio nikatolewa kwenye kamba za giza.
Amen.
Nikauliza wazazi, kwani nilikuwa naenda kanisani muda wote huu? Hili kanisa nilikuwa naenda kila siku. Kwa nini nilikuwa nateswa siku? Wakasema, si hata sisi wenyewe tulikuwa tunashangaa ilianzia wapi. Nikanyamaza. Tukasema hawa ni vile Yesu ameniokoa. Ameniponya. Kuna watu hapa wananiangalia kwa macho yao, hawaamini uponyaji wa Mungu.
Mm.
Na kuna watu hapa hawaamini nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini mko katika dhehebu. Kweli. Tutafikaje tunakoenda? Hebu niangalie muda wangu. Naelekea kumaliza. Ni hatari kushika imani ya dini.
Eh.
Na nisikilize. Siku ukiwekwa huru Na ile pepo la dini, utagundua dini ina Mungu wake.
Ndio.
Yaani dini ina Mungu wake, sio Mungu wa mbinguni, ina Mungu wake.
Ina Mungu wake.
Utakapowekwa huru, unajua mtu akishafunguliwa macho ndio hushtuka.
Anaona. Mm.
Ha! Hivi kumbe nimemaliza siku nyingi nikiwa nasema nasali.
Eh.
Nikufundisha kitu.
Amina.
Kama ulivyotoka nje ukaingia hilo kanisa haukubadilika, ni afadhali uliacha hilo kanisa rudi nje.
Eh.
Afadhali uliacha hilo kanisa rudi wapi? Nje, uanze upya kurudi. Yaani urudi nje alafu uanze kurudi tena kwenye ufalme.
Mm.
Uamue upya.
Amina.
Maana hiyo dini imekuangamiza.
Mm.
Kama zile nguvu za giza ulizokuwa nazo kule ndio bado unazo. Unanielewa? Na umeingia kwenye ile dhehebu unasema, naomba uachane na dhehebu ujiunge na Yesu. Jiunge na Yesu mapema.
Mm.
Mapema.
Amina.
Nenda umpokee mwenyewe. Tena mtu asikupe, sema tu Yesu njoo uingie humu.
Amen.
Eh, ingia ndani.
Yaani ita mwenyewe.
Mm.
Haya mambo hamjanielewa. Hata sala ya toba achana nayo, hiyo sala ya toba iache huko.
Mm.
Sema tu njoo hapa Yesu, maana nimeshagundua nimedanganywa muda mrefu na nimekaa humu nikidanganyika.
Mm. Mm. Njoo Yesu.
Kwa nini imekuwa hivyo? Njoo Yesu mwenyewe, njoo.
Amen.
Kama wanakuita na mimi nimekuita, njoo sasa. Kaa humu. Kwani kuna mashehe ambao wanaokoka bila kuongoza sala ya toba?
Mm.
Wanapigwa huko mieleka alafu Yesu anawatokea live, alafu anaingia. Kwani asikutokee wewe? Kwani wewe ni tofauti na shehe?
Hapo.
Haya. Kwani wewe ni tofauti na huyo mtu? Basi nenda umwambie njoo hapa.
Hapana.
Niko hapa vichakani, njoo hapa. Maana unapatikana kila mahali.
Mm. Yeah.
Jitokeze, ingia ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Dini itakuangamiza. Dhehebu.
Dhehebu.
Na wachukia wahubiri ambao wanashangaa pastor amesimama ibadani.
Mm.
Anaanza kuhubiri dini yake, dhehebu lake ni zuri, linapendeza, lina manukato, lina sijui nini, lina wasomi wa theolojia, lina sijui nini, lina makanisa makubwa Tanzania, ndio lina watu wengi Tanzania.
Dini. Mm. Ni zuri. Yeah. Njoo. Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe si uwawe tu toke madhabahuni. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Kwa nini unaharibu watu wa Mungu tu mapema hivi?
Eh.
Toka tu madhabahuni ufe. Hili ni kosa la kiroho, jinai ya kiroho, ufe. Hii ni dhambi unaifanya juu ya nyingine.
Mm. Mm.
Unajua dhehebu letu, unajua Tanzania nzima ndio lina itikadi nzuri. Itikadi gani wazinzi wako kule kule?
Eh.
Itikadi gani?
Mm.
Askofu wetu.
Mafundisho gani? Ndio mwenye sauti Tanzania. Mwenye sauti Tanzania ni Yesu. Hakuna askofu mwenye sauti Tanzania
Amina.
Amen.
isipokuwa ni Yesu. Ndio mwenye sauti Tanzania.
Amen.
Akiamua mpigane mtapigana, na akiamua kuna amani ataamua mwenyewe.
Mm. Mm.
Amen.
Haya mambo lazima myajue. Nikwambie kitu cha ajabu. Siku ambayo wameunganisha Waislamu na Wakristo. Mnakumbuka? Mwaka jana.
Eh.
Sawa? Walienda Ikulu maaskofu na mashehe.
Mashehe.
She.
Wakala wali. Simuelewa?
Eh.
Wakala ubwabwa State House.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Hamkujua kinachoendelea.
Eh.
Na wakati walikuwa wanasema ni vuguvugu la amani, kuunganisha msikiti na kanisa ili iwe kitu kimoja, wamwabudu Mungu huyo.
Na amani. Eh. Kimoja. Moja.
Haiwezekani.
Hakuna hiyo hata kidogo.
Na wakati walipofanya hivyo, Mungu aliniambia, na hao wanajua nilikuwa Mwanza kipindi hicho, nikawaambia jamani, nilipokuwa ninaomba kwa habari ya Tanzania, Mungu aliniambia amekasirika juu ya taifa hili.
Mm-mm.
Kwa nini wachukue msikiti na kanisa alafu waunganishe waseme ni amani ya Tanzania? Kwa nini? Mimi ni mfalme wa amani, Yesu Kristo.
Eh.
Haiwezekani kuunganisha miungu na Mungu wakasema kuna amani Tanzania. Ni makosa makubwa.
Haiwezekani. Mm.
Na tangu wakati huo Mungu alikasirika juu ya serikali ya marehemu.
Eh.
Tangu kipindi hicho Mungu alikasirika.
Eh.
Hamja kujua ya mambo haya.
Yes.
Anakuambia nabii wa Bwana sasa hivi.
Amina.
Akasema sasa mlipopita sitaenda na nyinyi.
Eh.
Sitaenda.
Eh.
Hamjanielewa mpaka hapo. Na nililia, niliomba, nilikuwa Mwanza, niliomba sana. Mungu akaniambia haiwezekani. Na huku ni kufunga kanisa langu, ni kuliharibu. Huwezi kuwalisha watu pamoja na miungu. Ni kitu hakipo. Na alipokasirika akawa kinyume na uongozi wa nchi. Hamkujua. Wote mlikuwa mnasifu tu, maendeleo. Maendeleo wapi?
Right.
Maendeleo hayamzidi Mungu mwenyewe.
Yes.
Amina.
Hayamzidi Mungu.
Mm.
Akasema hapa nitawapiga. Mliona kilichotokea? Akakata.
Eh.
Sasa imekuja nyingine mpya.
Mm.
Hiyo ndio kabisa kwamba wamenikosea mimi Mungu kwa kuunganisha kanisa na nini?
Mm.
Alafu wakala nini? Chakula. Baada ya hapo, sikiliza mtu anayekemea nchi yuko wapi? Yuko wapi?
Manabii kanyageni mafuta, binukeni huko, fanyeni hiki, fanyeni, wameenda.
Mm.
Maaskofu wameenda, kila mtu ameenda.
Amebenuka.
Ukija State House wanakupiga hela fulani, unatotoka huko umetulia.
Mm.
Unasema umetulizwa, hela zimeingia mfukoni.
Umenyamaza. Tulia. Mm.
Ndicho kinachoendelea katika nchi, kwa sababu kuna kitu kimekwezwa kinaitwa dini.
Mm.
Juzi Mungu akanionyesha, juzi tarehe 4 mwezi wa 4, nikawa ninaomba kuhusu Tanzania, Mungu akanionyesha giza nchi nzima.
Mm.
Yaani giza limefunika yani nchi nzima. Sasa wakati huo nimepiga magoti naomba, nalia sana juu ya Tanzania. Nikaona giza limefunika nchi nzima. Yaani nikiinua kichwa siwezi kukiinua. Ni giza limefunika kila eneo la nchi. Alafu wakati huo moyo wangu ukawa unatafuta kanisa. Alafu nasikia utukufu unanigusa, nasikia utukufu unazunguka hapa. Wakati naongea nasikia wingu linazunguka hapa. Nikasikia natafuta kanisa. Yaani wakati giza limejaa nchi nzima, mimi natafuta, ndio natafuta kanisa liko wapi? Na nilitoka kwenye maono sijioni kanisa. Yaani nilitoka kwenye wakati huo natoka hivi sijaliona kanisa mpaka nimemaliza. Nikasema Mungu, kwa nini kanisa halijaonekana? Akaniambia kama unaona giza katika nchi, kanisa ni chafu. Nimesema wachungaji, mmesikia hili. Giza katika nchi nzima, hakuna mahali kuna mwanga. Na mwajua nuru ya kanisa, ya taifa ni kanisa.
Mm.
Nuru ya nchi ni kanisa. Niulize swali. Nini kimeharibika kanisani? Utatoa jibu. Nini kimefanyika katika kanisa mpaka nchi ina giza kiwango hicho? Nimeliona giza limejaa nchi nzima ya Tanzania. Na nilikuwa naomba juu ya mambo mawili. Wakati naomba, nilikuwa naomba juu ya kibali cha kuwepo Tanzania, wakati naombea kibali cha kuwepo Tanzania kwa sababu amenituma nikemee hayo maovu. Wakati huo huo naliombea taifa. Wakati naomba kuhusu hilo nikageuzwa, baada ya kuombea hayo nikaombea kanisa. Wakati naombea kanisa nikaona giza nchi nzima. Alafu nikaanza kulitafuta kanisa. Unajua kutafuta kanisa, liko wapi, liko wapi, liko wapi? Nataka nione nuru iko wapi. Kanisa ndio nuru, ninatafuta. Nikawa nimeishia kutafuta. Nikasema Mungu, kuna nini? Akaniambia unaona giza hili? Angalia, nchi yangu imejaa giza kwa sababu hata madhabahu yangu imefanywa najisi. Na nchi hii ina uchafu mwingi. Nimefikisha ujumbe. Wanasikia mtandaoni, nitawarushia huko kwa vikundi vyao, watasikiliza huko. Unisikilize. Na siogopi kusema. Mungu anaitwa dini, ameangamiza taifa. Ameliangamiza taifa hili. Watu wameshika dini. Dhehebu lao. Yaani dhehebu lao ndio Mungu wao. Ndio kila kitu chao. Kutembea na Mungu katika nyakati za mwisho ni jambo la msingi sana. Ndio namaliza. Tutaendelea na mengine kesho. Haleluya. Kutembea na Mungu ni jambo la msingi sana katika nyakati za mwisho. Liache dhehebu, mshike Yesu. Sawa? Unanielewa? Acha mambo ya dhehebu lako. Mimi mwenyewe niko Sinai Pentecost, lakini nyinyi ni mashahidi. Sijawahi kuhubiri habari ya Sinai. Sinai imenipa vibali vya kufanya kazi tu kiserikali, lakini hainihusu.
Mm. Yes.
Hainihusu. Maana sikuja kujenga dhehebu lolote hapa. Nimekuja kufanya kazi ya Mungu. Watu wamjue Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amina.
Wamjue Yesu. Wawe na ushirika. Hauwezi kutenda mambo makubwa katika nyakati hizi za mwisho zilizojaa uchafu kama haumjui Mungu. Na kama utazingatia mambo haya ya kutembea na Mungu, hautashinda nyakati za mwisho hizi. Watu wanaanguka, unasikia? Watu wanakufa, si ndio? Maaskofu wanakufa ghafla, na ametoka kwenye ibada amekatika, hakuna taarifa.
Chini. Mm.
Hakuna taarifa. Ametoka kwenye ibada mzoga.
Chini.
Jamani, hata tujaota, hata ndoto hatujaota kwamba askofu anakufa. Imekuwaje? Maana kanisa ndio hilo. Limekuwa tu katika hali fulani. Wanasema mashetani yamekuwa mengi duniani. Mashetani gani yamekuwa mengi? Zingatia sana kutembea na Mungu.
Nimesema leo. Zingatia. Naomba ulitapike hilo pepo la dini, litapike kabisa, litoke kwako, ling'oe kabisa hilo pepo, lisiwepo kabisa, la dini na udhehebu. Ondoa hicho kitu kwenye maisha yako. Na kwa wale mtaka kutumikia Mungu wa kweli, na muende mbali. Msipoondoa, Mungu hatawapeleka popote. Nikwambie ukweli. Mungu hawezi kumtumia mtu yeyote kwenye kizazi cha mwisho kama bado umeshika dhehebu lako. Anataka mtu mwenye Yesu tu.
Yes.
Maana mataifa hayana shida na dhehebu.
Amina.
Madhehebu yako mpaka Ulaya yapo. Yamegeuzwa mpaka zimekuwa baa. Madhehebu ni mengi sana. Kama ni Kenya nenda, madhehebu ni mengi. Tanzania madhehebu ni mengi. Hapa Tarime mnajua yapo mengi. Mungu hana haja na dhehebu kwa sasa hivi. Ana haja na Yesu.
Amina.
Watu wamjue Yesu. Watu wakae na Yesu. Watu wawe imara. Wafanye mambo makubwa. Mataifa ambayo yanasema yana zana za vita yamjue Mungu wa kweli.
Amen.
Unielewa kweli?
Amina.
Unanielewa kweli?
Amen.
Mambo ya dhehebu yaishie hapo. Yaishie hapo. Eti mwaka mzima mtu anafundisha itikadi ya dini, itikadi ya dhehebu lao. Mwaka mpaka ufundishe katiba kanisani, ufundishe yote.
Mzima.
Neno la Mungu liko wapi?
Hakuna.
Na wewe umeamka tu umeshika dini yako hivyo hivyo. Mapepo yamekujaa, nguvu za giza ziko pale pale, magonjwa huamini kama Mungu anaponya, utakatifu haujui ni nini, Mungu haujui ni nani, Yesu mwenyewe unasikia tu anasema kanisani hapo. Imekuwaje unashika dini kiwango hicho? Narudia ninapomaliza. Kutembea na Mungu katika nyakati hizi za mwisho ni jambo la msingi sana.
Amina.
Sio kusali, kutembea na Mungu.
Amina.
Hebu tutembee hapa muelewe ninasema nini. Pastor, hebu simama hapa tutembee. Unajua waelewe. Sawa eh? Kutembea na nani?
Na Mungu.
Yaani sema huyo ni Mungu, huyo ni mtu, si ndio?
Amen.
Tunaenda, unaona? Kutembea na Mungu ndio kitu cha muhimu sasa.
Amina.
Walipokutana na yule mtu Emmaus, Yesu amekuja kati yao, si ndio? Wanatembea barabara,
Barabarani.
wakawa wanasema habari za huyu aliyefufuka.
Aliyefufuka.
Mmesikia habari yake? Naye akawauliza, mnasema nini kuhusu mji? Wakasema yule mtu
Amefufuka.
mnaweza mkamalizia, kakae mtu wa Mungu. Mnaweza mkamalizia.
Amina.
Wanasema habari zake, kumbe yuko nao hapo hapo.
Ndio.
Huko ndio kutembea sasa.
Amen.
Awepo kati yao.
Amen.
Aishi kwenye ndoa hiyo.
Amen.
Aishi kwenye hiyo nyumba.
Amen.
Aishi kwenye ujana. Aishi kwenye safari zako.
Amen.
Sawa?
Amen.
Anasema nilalapo niamkapo.
Ndio.
Awepo.
Amina.
Na nisikilize, sisemi tu hadithi. Uwepo wake uwepo katika maisha haya.
Amen.
Kiingereza kinasema active presence of God. Uwepo wa Mungu utendao kazi. Uwepo katika maisha haya. Ukiwa unasikia kichomi, unaweka mkono alafu unang'oa kichomi. Alafu kinaisha.
Amina.
Hawajanielewa, hawajanielewa. Hawajanielewa, sawa. Sio utafute Pastor Zakaria afanye nini? Yeye ana mambo makubwa ya kufanya huko, sawa? Atembee kwa atembeze vyote huko mjini. Wewe unafanya hizi kazi ndogo za vichomi. Hawajanielewa bado eti? Hawajanielewa, sawa eh? Unasema figo inafanyaje? Figo wamekwambia ina tatizo eti? Weka mkono hivi. Alafu dakika 5 umba figo mpya.
Amina.
Sasa wanasema mtumishi hapo inakuwaje? Ndivyo nilivyosema.
Amen.
Ufanye mambo ambayo hata watu jirani wakisema kuna mama yetu hapa amezeeka, tunafikiri ni uzee. Sasa hivi hata macho hayaoni. Waliwahi kuniambia hivyo Israeli siku moja. Nikapita nyumba na shuhudia, wakasema kuna mama hapa huwa haoni vizuri. Nafikiri ni umri. Nikamwambia yuko wapi? Kwenye hii nyumba. Nilikuwa najifunza kuponya. Lazima ujifunze pia
Kuponya.
sio kupona, kuponya. Na watu hapo bwana. Tujifunze kupona. Unajifunza kupona?
Ponya.
Kuponya. Kuponya. Sio kuombea aponywe, kuponya. Sasa mimi nikapita hiyo nyumba, nikaingia humo ndani. Wakaniambia huyu hapa amekaa, yaani akiangalia mwanga hawezi kuona, macho yanauma. Nikasema hakuna shida. Ndio shida mmeniitia yeye. Kuanzia leo atakuwa anatembea anaenda zake. Basi akasema haya mtumishi fanya kazi. Si hatujui umesema wewe haya.
Mtu huyo hapa. Nikasogea, nikaweka vidole hivi, hivi gumba nikaweka hivi, nikashika kichwa hivi. Nikasema kwa jina la Yesu, natamka damu ya Yesu ndani ya macho haya, na kuanzia leo yaone. Alafu nikatoka. Nikamwambia mama, unaweza kuangalia mwanga? Akatoka akaangalia dirishani, hakuna machozi, akaendelea na maisha yake. Kuna watu hawaelewi mnasema nini. Taa lazima iwake kwenye giza.
Amina.
Na giza likizidi inawaka sana. Si tunapoelekea, si mnajua sasa hivi mpaka wanalawitiwa watoto wa miaka 3, si ndio? Tunakoenda ni kubaya kuliko tuliko toka. Maana giza linazidi. Basi.